Kwa Yesu ni kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Sema nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu ni ahadi tuliopewa. Hebu sema ni ahadi tuliopewa. Na tulimpenda mama. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 14, mtu mmoja nisomee. Kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 15. Mtu mmoja anisomee kitabu cha Mathayo, Yohana mlango wa 14 mstari ule wa 15. Kama kuna mtu amepata anaweza kanisomea kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari ule wa 15. Kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari ule wa 15. Kuna mtu amepata nisomee kidogo mistari kidogo. Nitasoma. Kuna mtu amepata? Soma.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma mstari wa 15.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mstari wa 16.
16.
Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine
Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
Ili akae nanyi hata
milele. Ndiye Roho wa kweli.
Ndiye Roho wa nini?
Wa kweli.
Wa kweli.
Ambaye ulimwengu
hauwezi Hauwezi kumpokea.
kumpokea. Kwa kuwa haumuoni.
Kwa kuwa haumuoni.
Wala haumtambui.
Wala haumtambui.
Bali ninyi mtamtambua.
Bali ninyi mtamtambua.
Maana anakaa kwenu.
Maana anakaa kwenu.
Naye atakuwa ndani yenu.
Naye atakuwa ndani yenu.
Sitawaacha ninyi.
Mstari wa 18 anasemaje?
Sitawaacha ninyi yatima.
Sitawaacha ninyi yatima.
Naja kwenu.
Naja kwenu.
Bado kitambo kidogo.
Bado kitambo kidogo.
Na ulimwengu haunioni.
Ulimwengu haunioni Tena.
tena. Bali ninyi mnaniona.
Bali ninyi, msema ninyi.
Ninyi mnaniona.
Mtaniona.
Na kwa sababu ni hai.
mimi Mimi ni hai.
Ninyi nanyi mtakuwa hai.
Ninyi nanyi Mtakuwa hai. Sema amina basi kama unabarikiwa. Sema amina kama unabarikiwa. Ahadi ambayo Yesu Kristo alipokuwa anaondoka kwenda mbinguni alituachia. Kitu cha kwanza anasema mkinipenda mkazishika amri zangu. Anasema nitamwomba Baba naye atawapa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa kitu cha kwanza kwa mtu ni kutengwa na kufanyika mwana wa Mungu. Tofauti na kutafuta tu miujiza, uponyaji. Kumuokoka au kumpokea Yesu ni zaidi ya miujiza. Muujiza namba moja ni mtu kuwa ndani ya Yesu, ni kumpenda Yesu. Hebu sema ni kumpenda Yesu. Biblia inasema kwamba mkinipenda mkazishika amri zangu, nitamwomba Baba naye atawapa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine anasema mimi naondoka kwenda kwa Baba, lakini ninyi mkishanipokea mimi hamwezi kustahimili, hamwezi kushinda, hamwezi kuwa watu wa maana, hamwezi kushinda dunia, isipokuwa kuna kitu nitaomba mtakaponipenda na kuzishika amri zangu. Kitu ambacho Yesu anafanya, anaomba Roho Mtakatifu aje ndani yako. Maana yake Roho Mtakatifu akija ndani yako, ulimwengu utaona huyo Roho Mtakatifu, lakini wewe utajua ni naye Roho Mtakatifu. Ndio maana huwa akishuka kwenye ibada, mtu ananena kwa lugha, mtu anabubujika. Kama mtu hajapokea Roho Mtakatifu atabaki anakushangaa, lakini wewe ndani yako kuna kitu umepokea, kuna furaha umepokea. Nataka leo niombe nguvu za Roho Mtakatifu zije ndani ya mtu ambaye zitambadilisha.
Amen.
Msema amina kama unabarikiwa.
Amina.
Use mwenzako mwambie mpokee Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Anasema tukimpenda na kushika amri zake, Yesu anasema atamwomba Baba atupe Roho Mtakatifu. Anasema ulimwengu haumuoni, lakini sisi tunamuona. Ndio maana kuna wakati mwingine unashangaa mtu ananena kwa lugha, unashangaa nguvu za Mungu zimeshuka, mtu amedondoka. Kuna mtu anabaki anashangaa, anashangaa kwa sababu ndani yake bado hakuna mabadiliko, ndani yake bado kumekaa kukavu, ndani yake hakuna nguvu yoyote ndani, bado ni mtu wa ulimwengu huu, bado kimwili tunamuona ni fulani, lakini hakuna kitu ndani. Lakini kama nguvu za Mungu zitakuwa ndani yako, na ndio maana wachawi kama wachawi nao wanaongozwa na roho za kichawi, na ukiwa na wewe na roho wa Mungu, mkikutana na mchawi, wewe na uhakika mkiangaliana hivyo, roho ya kichawi inaangalia na roho ya Mungu. Sijui kama kuna mtu ananielewa Bwana.
Amen.
Hii ndio nguvu ya kumfanya mtu kuwa imara. Sema kuwa imara.
Kuwa imara.
Sema kuwa imara.
Kuwa imara.
Sema kuwa imara.
Kuwa imara.
Ninataka leo ambao watapokea nguvu za kwenda kushindana na kila madhabahu. Hebu sema amen.
Amen.
Namba moja, akishuka lazima umtake Roho Mtakatifu kwa kumaanisha. Namba mbili, lazima umtake Roho Mtakatifu. Cha kwanza ni Yesu ni kumpenda na amri zake, ni kumpenda na neno lake. Unapompenda Mungu na neno lake, usipende miujiza, mpende kwanza Bwana miujiza. Ukishampenda, kitu kinachofuata mtake Roho Mtakatifu kwa nguvu na kukumaanisha. Maana yake ukimaanisha kwamba nataka nijaze nguvu za Roho Mtakatifu, uwe na uhakika atashuka, uwe na uhakika atakujaza, uwe na uhakika atakubadilisha.
Amen. Amen.
Halo? Sema amina kama unabarikiwa.
Amina.
Sema amina kama unabarikiwa. Namba mbili, kitu kingine, anakishuka anaondoa kila udhaifu.
Amen.
Roho Mtakatifu akija ndani yako, uwe na uhakika anaondoa kila udhaifu. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Maana yake Yesu, ukishampokea Yesu, huwezi kuwa Mkristo imara bila nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akija ndani yako, kitakachokusukuma uwe mwombaji ni Roho Mtakatifu. Kitakachokusukuma kwamba huku unakoelekea ni pabaya ni Roho Mtakatifu. Kitakachokusukuma kwamba ni saa ya ibada ni Roho Mtakatifu. Kitakachokukumba kwamba nitolee hiki ni Roho Mtakatifu. Ndio maana kitabu cha Warumi nasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu, si wanaoongozwa na dini. Dini ikikuongoza hutafika popote, mchungaji akikuongoza hutafika popote, lakini mchungaji akikuongoza na ndani yake anaongozwa na Roho Mtakatifu, wewe na uhakika utavunja makorongo, utashinda maadui, utaenda ng'ambo ya pili.
Amen.
Ndio maana wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hawahitaji kupigiwa kelele, hawaongozwi. Ndio maana ukikuta kanisa ambalo halina Roho Mtakatifu ni shida sana kuliongoza, ni tabu sana, litajaa umbea, maneno, masimango ya hapa na hapa. Lakini kanisa likijaa na nguvu za Roho Mtakatifu, utasikia watu wakisemana, utasikia watu wakivunjana moyo, watatiana moyo, wataombeana, watasonga mbele, hawatachukiana. Why? Kuna nguvu ndani ya watu.
Amen.
Hivi kuna watu wananielewa mahali hapa?
Amen.
Mwambie mwenzako una nguvu za Roho Mtakatifu. Mwambie uko tayari kupokea. Amesemaje? Amesemaje?
Amen.
Amesemaje?
Amen.
Amesemaje?
Amen.
Amesemaje?
Amen.
Amesema yuko tayari?
Amina.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amina.
Roho Mtakatifu akishuka, hata kama kuna uvimbe inaondoka, hata kama kuna magonjwa inaondoka. Roho Mtakatifu akishuka ndani ya mtu anakagua tabia. Kuna tabia unazo ambazo umeshindwa kuacha. Roho Mtakatifu akishuka, huhitaji kulazimishwa kuacha, anapangua mwenyewe, anapangua mwenyewe.
Amina.
Oh. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, huwezi ukamlazimisha kwamba acha tabia hii. Akishuka ndani ya kijana, huwezi ukamwambia acha sigara au usipambane naye. Ndio maana ile kanisa hatupambane na watu hapa, akija uchi, wakija na masketi, wakija na marasta, wakija ya, tunapambana sisi na roho yake. Hatupambane na mtu tu, tunapambana na roho yake. Akija hapa tunafundisha kwamba Bwana umekuja hivi, lakini kuna kitu kingine ambacho ukipokea itabadilisha ndani. Maisha ya ndani yakibadilika, wana uhakika nje tutaona mabadiliko, nje tutaona mabadiliko.
Amina.
Kikombe chochote ukitaka kutumia kulia chakula, usisafishe nje, safisha ndani kwanza. Ndani ikisafishika, hata nje itasafishika. Sasa kuna watu wanasafisha, ndio maana wachawi unawakuta kimwili ni watu watakatifu, tena ukikuta wanavyozungumza ni malaika.
Yeah.
Akiongea utafikiri ni siagi inatoka kwenye kinywa chake, lakini moyo wake ni balaa, huku ndani anachobeba ni balaa. Ndio maana nataka wanangu leo, vitu vyenu vya ndani, roho yako ya ndani niingize nguvu ya ufalme, niingize mamlaka ya ufalme.
Amina.
Ukikanyaga mbele ya maadui, wakirusha mishale zao, wanakuta nguvu ndani, wanakuta anointing ndani.
Amen.
Ukitambua roho ya uongo tulio nao hauchezewi. Ukimwona Pastor Elisha anaombea watu, sio anaombea kimwili, ni kwamba anaombea rohoni. Ukiona anasema naona kitu fulani, sio naona kimwili, ninaona katika roho. Na kama wewe ni mwanangu na ni mwana wa hii madhabahu, nataka nikuzae kiroho ili kwamba ukabarikiwa na uone kama ninavyoona.
Amen. Amina.
Ifike mahali nao unakuwa unaona mambo kabla hayajatokea. Mungu akuonyeshe, maana uko kwenye madhabahu ambayo inaona wanangu nao waone, ukiwa nyumbani uone, ukiwa popote uone.
Amen. Yes. Amina.
Nami sio baba mchoo na kupa siri. Siri ni kupokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema amen kama unabarikiwa.
Amen.
Sema amen kama unabarikiwa.
Amen.
Namba mbili, lazima unene kwa lugha ya baba yako. Hebu sema lazima nene kwa lugha ya baba.
Lazima ninene kwa lugha ya Baba.
Kila mtoto anayezaliwa katika familia lazima ataanza kuongea lugha ya baba. Yaani hata mimi nilipozaliwa nimeanza kuongea lugha ya baba na mama.
Mtoto yote anapozaliwa kwenye familia huwezi kujifunza Kiingereza, hujifunze labda kama wewe ni Maasai, kama wewe ni Mbulu, kama wewe ni Mchaga, hautajifunza Kimasai. Kama ni Mchaga utaanza kujifunza lugha ya wazazi wako. Why? Umezaliwa kwenye familia hiyo, utambulisho unayo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko nafikiri anasema hebu tusome ile andiko, hebu tusome nisiseme. Soma kitabu cha Marko mlango ule wa 16 mstari wa 15 hadi 17. Nisome haraka mwanangu, nataka mtu kufungua Biblia chap chap. Kuna nguvu inatakiwa ishuke hapa. Kuna watu hapo wanaumwa wanatakiwa waondoke wamepona. Kuna watu hapo wanataka kumuona Bwana, wanatakiwa kumuona Bwana leo. Sema amen. Hebu nisomee chapu.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Kawaambia, mkaihubiri Injili Kwa kila kiumbe aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Kiumbe aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watasema kwa lugha mpya.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha.
Ya. Natamani wanangu leo muongee na baba yenu direct, mbingu iseme direct. Anasema watasema kwa lugha mpya. Ukizaliwa kwenye familia mama yako, lugha utakayeweza kujifunza ni hiyo lugha ya baba yako. Why? Una utambulisho wa kuzaliwa. Biblia inasema tumezaliwa mara ya pili kwa njia ya damu ya Yesu. Hatukuzaliwa kimwili, kimwili tumeshazaliwa, baba na mama ameshanizaa. Tunakuja kuzaliwa kwa damu na kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Tunapotengwa na dunia, maana yake hata kama tunaishi hapa duniani, lakini sisi si wa ulimwengu huu. Ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana, anasema Baba, siwaombi watoe, maana wameshajua wewe ndiye uliyenituma na wameamini neno lako, na kwa sababu wameniamini Baba, najiweka wakfu kwa ajili yao, siombi watoe. Maana yake nataka waendeleze kazi niliyokuwa nafanya, nataka waendelee kujenga dunia, ijapokuwa shetani anavita nao, lakini naomba walindwe salama. Maana yake umeshatengwa. Maana yake katika ufalme wa Mungu, hata kama dunia inakudharau, jina lako mbinguni limeandikwa kwamba tunaye mteule mmoja ambaye tunamfahamu.
Amina.
Anasema watasema kwa lugha mpya na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Pia.
Hajasema zitafuatana na pasta, hajasema zitafuatana na nabii, hajasema itafuatana na mitume. Anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, watasema kwa lugha mpya. Ngoja nikwambie mwanangu, ngoja nikwambie mwanangu, ni kweli mimi ni baba yenu na waombea, lakini sitamani uwe tegemezi siku zote. Unapofika hapa na kuchaji tu betri, unapofika hapa unajifunza tu, unapofika hapa unaimarishwa kiimani, maana huko nyumbani kwako sipo, barabarani sipo, kwenye vita sipo, kwenye kazi sipo.
Amen. Amina.
Nachotaka ukija hapa usiondoke kama ulivyokuja.
Amen.
Unaporudi nyumbani ndani yako kubadilishwe. Unapokanyaga ishara zifuatae na wewe, neema ifuatae na wewe. Kuna watu watarudi nyumbani sio wale waliokuja hapa, ni wengine wa tofauti.
Amina.
Ya. Kuna wakati vita itakutokea usiku wa manane, hauko na mchungaji Elisha, hauko na mimi.
Amen.
Nachotaka leo nikupe nguvu fulani. Unapokanyaga hapa nikupe nguvu fulani, kwamba hata usiku wa manane mtoto akizimia, usiku wa manane maadui akikunyanyukia, unasema nakumbuka baba alitufundisha, nakumbuka baba alitupa silaha, nakumbuka baba alituonyesha kitu. Unasimama unasema hata mimi ninasali kwenye ile madhabahu ambayo mnaijua, hata mimi nimempokea huyo Yesu anayefanya ishara na miujiza kwenye ile madhabahu.
Amen. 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 Amen.
Unawatangazia maadui, niko imara na ninawatungua, ninawafukuza, nawapiga.
Amen.
Ninachotamani, nataka nizae wanafunzi.
Yes.
Nachotamani, sitamani kulea kanisa ambalo litadumaa. Natamani nizae waombaji, nizae wahubiri, nizae wafanyabiashara, nizae watu ambao ni watishio duniani.
Yes. Amen.
Ninakutamkia mwanangu, hautabaki kama ulivyo, iko kitu itafanyika.
I receive.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa kama umezaliwa katika Roho Mtakatifu, lazima wakati mwingine, ngoja niseme hivi, ngoja nikupe mfano. Wakati mwingine wageni wanaweza wakaja nyumbani kwenu, wakaja wageni ambao hawajui lugha, na unashangaa mama anageuza Kiswahili, anaongea lugha ya kwako, anakuambia mwanangu, Nenda kafanya, anaongea lugha ya kwenu, wageni wasisikie. Au anakuambia njoo njoo njoo. Watu wanabaki wanashangaa, anaongea lugha gani? Lakini umechange lugha, maana kuna kitu kutaka wageni wasikie. Nisikilize, kunena kwa lugha unachange lugha, hata mapepo hajui, hata mizimu haijui, hata wachawi hajui.
Amen.
Usitake wakati mwingine hata jirani yake hajui, maana kunena kwa lugha unaongea na Mungu direct. Nisikilize ambao umekuja kutafuta miujiza, muujiza nitakayekupa ndio haya, ndio utakayemuona Bwana na kufundisha na kuunganisha na Bwana.
Amen.
Naomba niseme hivi, kazi ya kuhani yeyote, kazi ya mtumishi wa Mungu ambaye ni kweli ana nia ya kupeleka watu mbinguni na wamuone Mungu, kazi ya kuhani yeyote duniani ni kuunganisha watu na Mungu na sio kuunganisha watu na yeye. Yaani maana yake, nitoe mfano wangu, sijaja kuwaunganisha nyie na mimi ili mniamini mimi. No, nimekuja kuunganisha. Maana yake mimi ni kuhani, nimetengwa. Kazi yangu inaposimama ni kuwakilisha mbingu. Maana yake nawaunganisha watu na baba yao na mbingu yao. Sijui kama kuna mtu ananielewa jamani mahali hapa.
Amen.
Mimi sijaja hapa mje kuniabudu. Ningetakaga kuabudiwa ningeabudiwa. Hata viongozi wangu ningeweka utaratibu huo, wangekuwa wanapiga magoti wakija mbele yangu. Nikasema no, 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 mimi ni binadamu. Mwana kweli na kitu cha kimungu, wanatakiwa kweli waniheshimu, waheshimu hicho kitu, lakini sihitaji kuabudiwa. Wa kuabudiwa ni mmoja aliyenituma ili kwamba niunganishe watu na Mungu.
Amen. Amen.
Hebu sema leo naunganishwa na Baba aliyeniumba.
Leo naunganishwa na Baba aliyeniumba.
Sema amina kama unabarikiwa basi.
Amen.
Sema amina kama unabarikiwa basi. Ndio maana kuna watu walipokuja wameponywa hapa walitamani kuabudu, wakaniona kabisa huyu ni mtu wa namna gani, lakini nikamwambia bana, tumpe Yesu sifa zake, tumpe Yesu sifa zake, tumpe Yesu sifa zake, maana nami nimetumwa tu, ni mwakilishi wa kuwakilisha mbingu.
Amina. Yes. Yes.
Sema amina basi kama unabarikiwa.
Amina. Amen.
Sema amina kama unabarikiwa. Mtu mmoja aseme amina.
Amen. Amina.
Kwa hiyo lugha ya mama yako, lugha ya baba yako, ukienda nchi za ugenini, kama mkikutana na ndugu yako na utaki, kama mnachinjwa, hujawahi kuona watu wanakuja wanataka kukuchinja, alafu akifika mbele yako anageuza lugha. Ndio maana ukienda ugenini hutakiwi kuongea lugha geni, unatakiwa kuongea Kiswahili wote watu wasikie, maana ukianza kuongea watasema unaongea ni watu teta. Sasa kunena kwa lugha ni kumteta shetani.
Amen. Amina.
Kunena kwa lugha sio ya Pentekoste, sio Luthera. Kunena kwa lugha ni ahadi tuliyopewa kwamba kila atakayemwamini Yesu lazima atapokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Na leo nataka wanangu mkajazwe Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema basi amina kama unabarikiwa.
Amina.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amen.
Leo nataka ukate shortcut. Unene kwa lugha.
Amen.
Ujiachie.
Amina.
Na Roho Mtakatifu anaposhuka. Ndio maana kuna watu wengine wanashangaa, mtu ananena kwa lugha anabaki anamwangalia, hivi ni kitu gani kinachotokea? Roho Mtakatifu akishukaga ustaarabu unaisha.
Amina. Amen.
Akishuka huyo Bwana mwenye kazi, maana anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu linatoka kwake. Anaangalia moyo ulio tayari unaosema Baba usinipite na mimi nataka ninene kwa lugha. Maana kunena kwa lugha hata wewe mwenyewe hujui, lakini nitakuja kufundisha siku nyingine utajuaje unachonena kwa lugha. Unaweza ukanena kwa lugha na ukashangaa unaomba kwa namna fulani ukajua maneno uliyokuwa unatamka, lakini wakati mwingine unashangaa fahamu zinapotea. Unanena kwa lugha, unazama katika ulimwengu wa roho. Unapozama katika ulimwengu wa roho, maana yake direct hauongei na mtu, unaongea na malaika direct, unaongea na Mungu direct, unaongea kabisa na mbingu.
Amen. Amen.
Ngoja nikupe mfano. Hujawahi kuona kijana aliyesoma sana alafu wako mjini, wamekaa mjini sana, siku anasema tunaenda kumsalimia bibi kijijini, yule bibi ambaye hajui hata chochote. Wakifika kule Kiingereza kinabaki, lugha ile wanabaki, Kiswahili kinabaki, wanaanza kusema kaka. Kwa nini wanaongea lugha ya nyumbani? Tumepewa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio maana kuna watu wapokee nguvu za Roho Mtakatifu, maana wanatafuta ustaarabu. Wao Bwana akishuka, jamaa Bwana akishuka hahitaji ukisema unasema baba unasemaje? Kasome kitabu cha Matendo ya Mitume, siku ya kwanza aliposhuka kwa kina Petro, maandiko yanasema ilikuwa saa 3 mchana, ndimi zao zikajawa, zikadawa, wakawa wananena tu, wanaongea maneno ambayo haijulikani, wanazungumza vitu ambavyo haijulikani, mpaka watu wakasema hao watu wamechanganyikiwa, hao watu wamelewa. Lakini ilikuwa ni muda wa saa 3 hawajalewa. Nini kitu kimetokea? Wengine wakabaki wanagaragara. Maana yake Roho Mtakatifu akishuka hata makamasi Atatoka, hautajali, hata utadondoka hautajali. Maana yake akishuka kuna vitu vinafyatuliwa, kuna vitu vinaondolewa, kuna takataka zinaondolewa, fahamu zinazimwa.
Yes. Amen. Amen.
Geukia mwenzako mwambie acha ustaarabu, Roho Mtakatifu akishuka.
Acha ustaarabu Roho Mtakatifu akishuka.
Oh.
Amen.
Lakini kanisani ukosi mbuzi. Nguvu za Mungu zikishuka, mbuzi yupo. Amekuja kukaa. Nani leo anaambiwa unabii? Nani leo anatabiriwa? Nani leo amekuja kanisani? Watu wanaomba, yanakodoa. Amedondoka. Amepata gazeti. Leo nimemwona mama fulani akifika mtaani anaanza kutoa. Leo amedondoka fulani. Leo amekodoa macho mpaka nimeona meno ya fulani leo. Utaachwa. Acha ushamba, ni mzigo.
Amen.
Watu wenye Roho Mtakatifu hawafuatilii watu leo nani leo ameingia ibadani, nani leo amejaja. Waliojazwa Roho Mtakatifu wana fight, wanasonga mbele.
Amen. Amina.
Ukishaona tu mshirika anakuja kanisani kuangalia ni wangapi leo ameingia, nani leo anaambiwa kitu, nani leo amedondoka, leo bado ni mtoto, ni kachanga, anahitaji kuvalishwa nepi. Na ukiona wanakusema mitaani, chana nao, waambie wenyewe bado ni watoto, chana nao.
Yes. Woo! Amen.
Wewe kwa sababu umeshapokea nguvu za Roho Mtakatifu, wewe ni bouncer. Ngoja nikwambie, unajua hata ukiwa mzazi kwenye nyumba yako, wale watoto wako wanaweza kukusema, watoto wako uliowazaa. Unashangaa tu kabisa mtoto anaongea na mwingine. Unajua mama amezaa fulani kwa vibaya. Alitakiwa angeishia kwa neema. Hujawahi kusikia hicho kitu? Alitakiwa angeishia kwa neema. Ametuzaa sita alafu kiwanja yenyewe hamna. Hujawahi kuona? Mimi nakuambia kama huna taarifa mzazi, mtoto wake anaweza akakusema. Hivi unajua mama hata leo yungu amefaa, yani sijui mama naye sijui yukoje, lakini ukijitokeza kama mama hawakusemeshi. Ananyamaza. Wakikutana jikoni utakavyoongea, mama unafikiri mama basi ana kitu mama? Yaani mama anakosea vibaya. Ukijitokeza wananyamaza. Na hata mama ukija kusikia, hata ukija kusikia watoto wako wanakusema, huna la kufanya. Unapoteza na unasema ni watoto bado hawajakuwa, hawajaona nilichoona. Kwa hiyo huwezi hata kuwaita. Kwa nini mnanisema? Anambia, endeleeni bana. Unapotezea kama hujasikia. Why? Umeshakuwa una level ya kikubwa, una level ya ubaba.
Woo! Amen.
Ndio maana sometimes unakuta mzazi anamwambia, umeongea iwe kuwa mwanangu, kuwa. Hagombani naye, maana level aliyofikia ni level, ameona mengi. Anaongea kwa sababu yuko level ya chini. Aonavyo aliyo juu sivyo aonavyo aliyo chini.
Yes.
Mwanangu, wanavyokusema wanadamu usiwabebe, maana wanavyoona sivyo unavyoona.
Amen. Amen. Amina.
Sivyo unavyoona. Nataka leo watu watakaonyanyuliwa mbinguni, watakaonyanyuliwa kwa kishindo kikubwa.
Amen. Amen.
Sema basi amina kama unabarikiwa.
Amen.
Kwa hiyo kunena kwa lugha ni haki yako. Na ukitaka tujue kwamba kweli unaye Mungu, lazima tusikie ukinena kwa lugha.
Amen.
Kilichonisaidia mimi mara ya kwanza nilipookoka, kitu cha kwanza nimejazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa inategemea siku hizi ukitembea tu na miujiza, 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 hautadumu katika wokovu, maana hauna mizizi. Lakini ukijengewa msingi wa wokovu, hata nani akupinge, hata nani akuseme, maana Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atasema na wewe. Acha. Sema amina kama unabarikiwa. Nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:39. Nisomee chapu. Kuna watu wanatakiwa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu sasa hivi. Uliona lugha yangu haitoshi. Umeshafika? Ukanipa ya kwako ili tuongee na wewe. Umefika Wakorintho wa kwanza 14:39. Hamjapata? Kwanza kufungua Korinto inawatesa watu. Anaenda kitabu cha Mwanzo wakati ni huku. Kitabu cha Wakorintho kiko karibu na kitabu cha Warumi. Baada ya Warumi unakuta Wakorintho.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma.
Kwa ajili ya hayo ndugu takeni sana
Kwa ajili ya hayo, hebu tuseme wote, kwa ajili ya hayo.
Kwa ajili ya hayo
Soma.
ndugu takeni sana kuhutubu.
Kuhutubu yake kunena na kuhubiri na kama anavyohubiri.
Wala msizuie kunena kwa lugha.
Wala msizuie kunena kwa lugha.
Kwa lugha. Lakini mambo yote
Hapa hapo. Wala msizuie, endelea chini yake kuna msana nataka fulani, kuna msana nataka hapa hapo. Lakini mambo yatendeke kwa nini?
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Maanake Paulo alionya kwamba miaka ya nyuma, nashukuru Mungu haijawahi tokea hapa na haitatokea katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna kitu inaitwa uchanga. Hebu sema uchanga.
Uchanga.
Hebu fanya hivi, mwambie mwenzako kuna kitu inaitwa uchanga.
Kuna kitu kinaitwa uchanga.
Maanake kama Roho Mtakatifu linaongoza kanisa, uwe na uhakika watu watanena. Na wakinena sio mchungaji tu ataonyeshwa mambo fulani, itafika mahali mpaka washirika wataonyeshwa mambo ya kanisa.
Amen.
Kama adui anatafuta madhabahu, utashangaa mafulani Mungu anamwambia nyanyuka, maana kuna adui anatafuta nyumba ya mtumishi wangu. Nyanyuka, maana kuna adui anatafuta nyumba fulani.
Yes.
Unashangaa Roho Mtakatifu anamletea kwenye maono, unashangaa analetewa kwenye njozi. Maana yake Roho Mtakatifu anataka kulijenga kanisa kwa namna hiyo. Maana yake sio pastor tu mwenyewe, mchungaji ni kama muhimili wa kuongoza, kama kiongozi, lakini ndani ya kanisa kuna vyombo. Maana yake mchungaji Mungu amemwandaa akamleta mbele yenu. Lengo ni kuandaa vipawa, ni kutengeneza watumishi wengine, ni kutengeneza waimarike.
Amen.
Maana yake hujaja hapa kwa bahati mbaya, hujaja tu kutafuta muujiza.
Amen.
No, wewe ni mtumishi wa Bwana. Kuna kitu Bwana anataka ufanye ndani ya kanisa lake.
Yes.
Kuna kitu unachokibeba ambacho kinatakiwa kizaliwe.
Amen. Amen. Amina.
Sasa kuna uchanga. Ndio maana Paulo akatoa tahadhari, takeni sana lakini neneni sana kwa lugha. Maana kunena kwa lugha inajenga nafsi yako ya ndani iliyobomoka. Ukitaka usiwe mtu wa kuongea ovyo ovyo, nena kwa lugha. Ukitaka usiwe mtu wa kukasirika ovyo, nena kwa lugha. Maana Roho Mtakatifu anashughulikia mtu wako ndani. Na mtu wako ndani akiwa na nguvu, uwe na uhakika hata nani akutafute hawatakuweza. Paulo akasema mambo yatendeke kwa ustaarabu. Maanake kuna wakati kanisa limefika. Nitoe mfano moja. Niliwahi kwenda kanisa moja nikakuta, maanake kama watu hawana nguvu za Roho Mtakatifu na mchungaji hauko vizuri, wako watakaonyanyuka ambao ni wapendwa wanaojua kunena kwa lugha vibaya sana. Lengo kubwa utashangaa wananena, maana zamani walikuwa wananena alafu wanasema asema Bwana, asema Bwana, kuna mtu ametenda dhambi hapa, rapa pa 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 pa. Nilienda mahali fulani nikakuta kanisa limevunjika kwa sababu ya mtu mmoja akiota ndoto na mchungaji amemwamini kwamba na Roho Mtakatifu. Kanisa lilikuwa lizuri, linaenda vizuri. Mama mmoja tu akainuka na mapembe akawa anamwambia mchungaji, Bwana amenionyesha. Bwana amekuonyesha nini? Mama fulani hapa ni mchawi. Huyo mama ambao mzee wa kanisa nimeonyeshwa ni mchawi kabisa, fai. Mchungaji akasema kweli, na ni kweli, naamini wewe ni nabii, una kitu cha kimungu. Mchungaji akaanza kujenga bifu na mtu fulani. Baada ya muda akasimama, akasema kuna mtu Bwana anasema ni mzinzi hapa kanisani. Baada ya muda akasema kuna mtu Bwana amesema ameenda kwa mganga hapa kanisani. Mchungaji anasema mtaje, anasema fulani, Bwana ameonyesha jina fulani. Mchungaji anaanza kumshughulikia mtu wewe, maana jamaa anasema jamani, hatujaenda kwa mganga mchungaji na mke wangu. Umeenda, Bwana aseme uongo. Mwisho wa yote watu wakaanza kupukutika. Watu wamenyua hawana sauti. Mwisho wote akamiliki na madhabahu. Mwisho wote mchungaji akatekwa. Kwa hiyo natakiwa kiongozi anaitwa mchungaji awe na maono na asiongozwe, aongoze. Kazi ya kiongozi ni kuongoza kundi, sio kuongozwa.
Amen.
Asikatae ushauri, apokee ushauri kwa watu, afanyie kazi, lakini sio kila ushauri wa kufanyia kazi.
Amen.
Maana kama mchungaji atapokea kila ripoti, atapokea maneno ya barabarani, kuna watu hatakaa nao ndani ya kanisa. Mimi hapa kuna watu niliwahi kupigiwa simu hawafai hivi, na napigiwa simu na watu wengine ambao sio hapa hata, lakini sijapokea hayo maneno kufanyia kazi. Narudi kwenye magoti, namwambia Bwana, hawa wamekuja. Maana unaweza ukapambana kwa kusikia taarifa na kuwachukia watu wa Mungu, kumbe wale watu Mungu amewaleta, siku wameondoka, unarudi kwa Mungu, Mungu anakuambia nimekuletea watu kawafukuza.
Amen.
Kwa hiyo mtumishi yoyote wa Mungu hatakiwi kupokea taarifa za maboma, anatakiwa kupokea taarifa kutoka heaven, ashushe kwenye kanisa.
Amen.
Sielewi kama unanielewa.
Amen.
Maana kuna watu ni maajenti ndani ya kanisa, kazi yako ni kupeleka taarifa kwenye madhabahu. Mchungaji, kuna hii, hata kesi ya kuku kuna hii, watu wamepigana nyumbani, wamepeleka, tumegombana fulani, huyu hafai, hata asishiriki meza ya Bwana. Hiyo ikuhusu, hayo ni mambo yenu ya nyumbani. Tukifika hapa tunataka Bwana atembee. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Kanisani. Hata kama mitaani kwenu mna ugomvi, mkifika hapa mnakuwa kitu kimoja. Wasafai ni watu wanaokwenda mbinguni. Sema basi amina kama unabarikiwa.
Amen.
Kwa hiyo Paulo alikuwa anaonya kwamba kuna uchanga. Na ndio hiyo sasa. Kuna mtu anakuja anakuwa na mwombaji, bashaka ameona fulani anakunywa pombe, badala amnyokee amwambie fulani unakunywa pombe acha, anakuja. Bila shaka hapa kanisani kuna onyogongo. Haleluya. Sio hapa lakini, sio hapa. Hapa wapo watu kama wale. Na usiombe Mungu hilo kanisa kukuta kuna siku ambaye watu wanapewa washirika kutoa neno la msingi. Siku hiyo hamna bahati. Akisimama anashikilia uzinzi. Rapa papashaka. Bwana anasema kuna watu wazinzi hapa. Shindwa. Sio useme umemwona fulani, kwani uje kutuhubiria? Sio watu wamezini. Mnyokee mwambie fulani, nimekuona mahali fulani unafanya 1 2 3.
Amen. Amina.
Usiombe tena wametukana na jirani na wanasali kanisa moja. Wametukana na tukuhusu kuku. Siku akipewa kama mshirika kuhubiri. Haleluya.
Amen.
Hebu tuombe. Mungu mtakatifu, kwenye kichwa amembeba fulani. Wewe usituchanganye bana. Tuko wengi hapa. Wewe na fulani mkamalizane huko mitaani bwana. Aliye na Roho Mtakatifu atuletee mambo ya mitaani.
Amen.
Anasoma neno, anatafuta neno. Kutukanana, msitukanane. Biblia inasema msitukanane. Jamani, watu waliokoka tusitukanane. Sio useme umetukana jana fulani. Sio umeona umepita ukamwona jana ametukana. Acha ushamba. Mnyokee mwambie fulani mtu aliyeokoka hatukani.
Amen.
Usije kutuhubiria habari ya kwenu. Tumekupa nafasi hubiri hapa, tupe neno. Usituchanganyie ngishumbana na virondo. Kama ni wali tupe wali. Kama ni nyama tupe nyama. Kama ni supu tupe supu. Kama ni rojo tupe rojo. Usichanganye mada.
Amen. Amina.
Usicheze na roho ya mtu. Roho ya mtu ni kitu cha thamani. Sema basi amina kama unabarikiwa.
Amen.
Sema amina kama unabarikiwa. Na hii inatokana na mtu kutokuwa na nguvu za nini?
Amen.
Za Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Wangapi wananielewa? Wangapi wako tayari kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu leo?
Amen. Amen.
Hebu sema uchanga wa kiroho.
Uchanga wa kiroho.
Acha mwambie mwenzako, acha uchanga wa kiroho.
Acha uchanga wa kiroho.
Umemwona mwingine amevaa suruali kanisani, si barabarani na ni mshirika, badala umwambie bana, hili suruali leo uliovaa inakuchora. Wewe ni mpendwa katika Kristo na wewe ni mwanangu. Biblia inasema kwamba kama mtu amekosea usiende kumshtaki kwanza, mfuate kama wewe. Ongea naye, mwambie Stefania, kwa kweli jana nilikuona mahali. Sitakwenda kusema, lakini nimeona niongee kama ndugu. Kama ni mtu ambaye ana Roho Mtakatifu atakwambia kwa kweli nisamehe na nitajirekebisha. Maandiko yanasema akijirekebisha umempata ndugu hapo. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen. Amen.
Akileta ubisha akakubisha, mwambie kwa sababu nabisha na nimekuona, nitamuita mzee mmoja au nitamuita mwingine tu wawili. Fulani nilikuona juzi unatuaibisha kanisani. Unabisha? Akiendelea kubisha unaweza ukapeleka mpaka kwenye madhabahu kama yule mtu anazidi kuna. Lakini kama mkipatana, si mmepata ndugu. Lakini sio unakuja yani umepata tu mstari unakuwa, yani unajua mtu mmoja anaweza kafanya kosa kanisani mmoja tu, yani mmoja tu ndani hapa akawa mwizi tu. Kanisa limeoza. Hilo kanisa, why? Hamna kitu. Limetekwa. Watu wenyewe ni majambazi. Watu wenyewe ni matapeli. Puuzi wewe, wewe ndio tapeli. Sio wote ni matapeli, ni huyu ambao unamjua ni tapeli.
Amen.
Usilichafue kanisa la Mungu kwa ajili ya mtu mmoja. Hautaliweza, maana Roho Bwana yupo.
Amen. Amina.
Kuna mtu ananielewa jamani?
Amen.
Punga mkono kama unasema nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Wangapi wanabarikiwa katika jina la Yesu aliye hai?
Amen.
Wangapi wanabarikiwa katika jina la Yesu aliye hai?
Amen.
Na mtu aliye na Roho Mtakatifu hapendi kuumiza mtu. Akisikia mambo hapendi kwenda kumtangaza mtu. Anakaa miguuni. Anamwambia Mungu, tazama huyo mama. Kabla sijasema naye, namsogeza mikononi mwako. Alafu Roho Mtakatifu anaweza kumwambia usiseme naye, endelea kumwombea, nitamkagua, nitamsaidia na atapata tabia njema. Unashangaa mtu anabadilika, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yako.
Yeah. Amina.
Sijui kama kuna watu wananielewa jamani mahali hapa.
Amen.
Nataka leo upokee.
Ya kuona kama ninavyoona katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amina.
Uchanga, hebu sema uchanga wa kiroho.
Mchanga wa kiroho.
Naomba niingie kwenye kipengele fulani. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, au umuhimu wa Roho Mtakatifu ndani yako. Jambo la kwanza, anatimiza kusudi la Mungu ndani yako. Namba mbili, atafanya usubiri saa ya kuingia katika majira iliyopangwa na Mungu. Nisikilize. Chochote unachotaka, iwe ni uzima, iwe ni utajiri, iwe ni nyumba, iwe ni afya, iwe ni kuvaa, iwe ni familia, Mungu hakupi kwa sababu unataka wewe. Mungu anakupa atukuzwe yeye. Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Unapomwomba Mungu nyumba, hakupi kwa sababu umetaka wewe, anakupa akatukuzwe. Unapomwomba Mungu kazi, hakupi hiyo kazi ukatapanye, anakupa ili umtumikie kupitia hiyo kazi. Maana wewe ni mtumishi wake, na anapokupa anakupa umtumikie navyo, anakupa sio ulinge navyo, anakupa upate adabu ya kunyenyekea.
Amen. Amina.
Ndio maana alimwambia Musa, utakumbuka njia yote uliyopitia, utapita jangwa, utakumbuka jangwani, utakumbuka sufuria za Misri, utakumbuka mlivyoteseka, utakumbuka wakati huo uko kwenye nyumba nzuri, unafagia, uko kwenye unakamua ng'ombe wazuri, una maduka mazuri. Anasema ndipo usije ukajivuna, ni nguvu zako na akili zako ndizo zilizokupatia, ndipo utanikumbuka mimi Mungu, maana mimi Mungu ndimi Mungu nikupae nguvu za kufanikiwa. Kwa hiyo chochote unachotaka leo Bwana atakupa, lakini tambua kitu kimoja, atakupa ili yeye atukuzwe, ili yeye atukuzwe.
Amen. Atukuzwe.
Mtu mmoja aseme Bwana atakwenda kutukuzwa leo.
Bwana atakwenda kutukuzwa leo.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Tangu siku hiyo aliponijia akae moyoni mwangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye tena yako yunami rohoni mwangu, amani rohoni mwangu, kwa Yesu mo. Mtafuta wimbo niimbe chapo. Leo nakwambia kuna nguvu itashuka hapa. Kuzimu ulikotoka itapata tabu.
Amen.
Kuna watu watatolewa kuzimu, watamuona Bwana, watamuona Mungu atendaye.
Amen.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amen.
Sema amina kama unabarikiwa. Roho Mtakatifu nilisema akiwa ndani yako atakupa usubiri saa ya Mungu. Mchungaji mmoja alishindwa huduma kwa sababu ya kitu kimoja. Alisikia wito wa kumtumikia Mungu. Unajua kuna kuwa mtu anapoitwa kuna moto unawaka. Kuna kitu unawaka. Mimi nilipoitwa nilisikia moto siku nyingi. Tangu hata nikiwa sijaoa, nikiwa kijana mdogo tu. Nikawa nasikia tu kuhubiri. Lakini nikatamani niwe na biashara kubwa. Nilikuwa na duka, kwa hiyo nikatamani kufungua maduka, kwa hiyo nahubiri na pesa. Kumbe Mungu akaniambia lazima ushuke. Anakushusha Mungu ili akutengeneze. Sema basi amina kama unabarikiwa.
Amen.
Sema amina kama unabarikiwa. Kwa hiyo nikawa napambana kufanya biashara huku nahubiri.
Amina.
Kuna siku David alinikumbusha akasema, unakumbuka ile kibegi chako, kulikuwa na begi fulani napenda kutembea nayo. Kwa hiyo nahubiri nikiwa kijana mdogo na kabaiskeli, lakini nikimaliza kuhubiri nilikuwa na duka, naenda kufungua duka langu nauza. Kwa hiyo najiona ni tajiri. Kwa hiyo nikaanza kupanga mikakati ya kufungua maduka, niwe mhubiri wa injili na pesa ninazo. Mungu akaniambia no, hatuendagi hivyo. Wewe nakupiga chini kwa sababu unataka ukae madhabahuni. Wewe ni kuhani wangu, utakula madhabahuni, utakulisha ninavyojua, utakunywa ninavyojua. Kwa hiyo sikujua wakati Mungu anasema na mimi sikujua, lakini moyo unawaka moto. Sasa nitoe mfano ule mchungaji. Ule mchungaji alisikia moto unawaka. Kwa hiyo akajikuta ameenda kuanza huduma. Kumbe wakati wake bado. Na hii ni muhimu uwe na baba wa rohoni. Baba wa roho ni nzuri sana. Kwa sababu hata mimi namkumbuka babangu wa roho alinisaidia sana. Ile kipindi moto unawaka, wakati mwingine najitokeza tu kwa sababu tayari nimeshapata kibali kwenye mishiba kona zote kwenye makanisa, nachomoka sienda hata kanisani, naenda kuhubiri kwingine hata simwagi. Na namshukuru maana nilikuwa na baba ambaye alikuwa na uvumilivu. Akisikia hakasiriki. Siku nikikutana naye naambia sasa usiende tena. Rudi simamia vijana. Nilikuwa mwenyekiti wa vijana. Kwa hiyo akinipiga nyundo nasimama kwa vijana, lakini moyo unauma. Nilikuwa mwenyekiti wa kwaya nasimama hivyo hivyo. Akiniambia we acha, naambia sawa baba, hamna shida. Lakini naona kwamba ananichukia, hanipendi. Kumbe alikuwa anatumiwa na Mungu anisubirishe saa. Sikiliza, kuna kitu kinawaka ndani yako, labda ni biashara, labda unataka kufanya kitu fulani, unasikia mtaka moyo, unasikia moto Unawaka, unasikia unawaka, lakini kile ukitaka kuanza ni kama unakosa mwelekeo. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anakupa signal ya kwamba hii biashara unayotaka iko ndani yako, hii kazi unayotaka iko ndani yako, hili duka unalotaka liko ndani yako, lakini saa bado, saa bado, saa bado, saa bado. Kwa hiyo anataka tuendelee kuchochomelea, uendelee kuchochea. Saa ikifika unashangaa na kwambia fanya, anza safari, fanya.
Amen.
Na saa ya Bwana ikifika ukaanza jambo, huwa na uhakika hakuna atakayezuia.
Amen. Amina.
Yule mchungaji akaanza huduma kwa wakati ambaye Mungu hajapanga. Ndio maana Musa alitamani kuingia kwenye ikulu, alitamani kumiliki, kuwasaidia ndugu zake kitumishi wakati bado muda. Kwa hiyo alipotamani akajikuta anaua, na alipoua Mungu Roho Mtakatifu anamwambia nenda jangwani. Miaka 40 ya kuandaliwa jangwani. Baada ya miaka 40 Mungu anamtokea, anamwambia sasa umeiva. Hapa sasa umeiva, ndio muda niliokuwa nataka. Maana angeanza wakati huo angeuawa na kusudi la Mungu asingelifikisha. Kwa hiyo Mungu akamwambia saa imefika, miaka 40 ya jangwani imekuandaa, umeshakula moto, unajua shida, rudi sasa. Akarudishwa, amekuwa chombo. Kuna watu wananisikiliza hapa leo, Roho Mtakatifu atakuandaa, Roho Mtakatifu atakupiga brashi, Roho Mtakatifu atakutia nguvu, Roho Mtakatifu atakupeleka viwango vingine.
Amen. Amina.
Kuna saa utajitokeza, kila mtu atasema ni chombo kilichokubalika.
Amen. Amen.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amina.
Ndio maana nilipoanza huduma sijaanza kwa shida, sijaanza kwa shida. Nilianza sie pia, lakini sijaanza kwa lengo kama kustruggle sana. Nilianza kwa namna ambayo Mungu alinipa maelekezo na ndivyo ilivyokuwa. Mungu aliniambia usipite nyumba kwa nyumba, simamia anga, pambana na anga.
Amina. Amina.
Kwenye ulimwengu wa roho ndipo kuna shida, wachomoe watu katika ulimwengu wa roho, na bado wanakuja, na bado wanachomolewa, na bado jana nilimwambia Mungu nataka waliokamatwa kuzimu nyota zao ziachiliwe, kazi ziachiliwe, afya ziachiliwe, heshima ziachiliwe, baraka ziachiliwe.
Amina. Amina. Amen. Iliwe.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amina.
Roho Mtakatifu ndiye anayebadilisha maisha ya mtu, wala sio kingine.
Amen.
Kinachotutofautisha na watu wa dini ni Roho Mtakatifu. Maana kuitwa Mkristo sio kubatizwa. Lazima kuwa na kitu kitakachobadilisha. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo unaweza ukaanza jambo, yule mchungaji akaanza jambo, akafika mahali anafikia ile umri sasa ambaye Mungu alikuwa anamuita, ameshachoka na hiyo kazi, ameshakata tamaa. Ndio maana kuna watu waliingia kwenye majira ambaye sio wakati wao. Anakuja kuhamaki, miaka imefika ya kuanza hilo jambo, ameshakatia tamaa kwenye vitu vingine, anakimbia. Umri umeenda, anakufa. Kumbe hujajua majira. Ndio maana kuna wakati Yesu alisema, aliulilia Yerusalemu akasema, kwa sababu hukujua majira ya kujiliwa kwako. Kuna majira Mungu atakujilia. Na kama majira yako yamewadia, nataka nitamke Mungu akuingize katika jina la Yesu.
Amen.
Majira ya afya uingie katika jina la Yesu.
Amina.
Majira ya ndoa katika jina la Yesu ingie.
Amen.
Majira ya biashara katika jina la Yesu ingie. Majira ya kukutanishwa na watu sahihi katika jina la Yesu ingie. Hivi kuna watu wana imani leo sawa sawa?
Amina.
Sema amina kama unabarikiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati mwingine uwe na baba yako wa kiroho na umwamini.
Amina.
Wacha nikwambie mwanangu, kama wewe ni mwanangu na huniamini, sikuzui, tafuta mchungaji unayemwamini. Kwa sababu hata Mungu akisema na mimi, hata nikikwambia Mungu anasema hivi utaamini. Kwa hiyo hautapokea tu. Kwa hiyo bora utafute mtu ambaye moyo wako usikae kwenye nashangaaga. Mwanangu, acha nikwambie, hata mimi, hata kama wewe ni mgeni umekuja hapa, nifanyie utafiti. Usiniamini tu hivi, fanya utafiti wangu. Jua huyu mtu historia yake ni nini, yukoje, kaanza wapi. Mbona ukienda kwa daktari, mbona unafanya research? Unamwambia nipime. Na unafanya, unakagua. Na wakati mwingine unajiuliza, huyu daktari jamani, mnavyomsikia yuko sawa? Unakagua. Tunafanya ukaguzi kwa mambo mengine, lakini sehemu ya roho yako ufanye ukaguzi. Fanya ukaguzi, maana roho yako ndio kitu kikubwa kuliko chochote duniani. Usikae kwenye huduma ambaye moyo wako hauamini. Tafuta mahali moyo wako unaamini. Na kama una Roho Mtakatifu hautakaa kwenye ibada kwa hasara. Maana Roho Mtakatifu atakupa amani mahali yake, atakwambia mahali hapa ni sahihi, mahali hapa ni sahihi. Na ukishasikia ndani yako kuna amani, wewe na uhakika kuna majibu yataambatana na hiyo amani. Kuna kitu kitakuja kupitia hiyo amani. Mtu mmoja aseme leo napokea amani yangu katika jina.
Pokea amani yangu katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Umuhimu wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Namba tatu, atahakikisha yale unayoyaona ni magumu ndani yako na uzito na maumivu anaondoa.
Amina.
Hebu sema anaondoa.
Anaondoa.
Kwa nini? Kuna vita shetani atainua ili akuondoe katika kusudi alilokusudia Mungu, na hata uhepe, maana ukihepa ndio kifo chako.
Sikiliza vizuri. Kuna mambo sasa hivi unapitia, wakati mwingine sio Mungu. 85% ya matatizo au 90 yanatoka kwa shetani. 10 iliyobaki ni yale ambayo Mungu anaweza akasema pita hapa nikuinue, pita hapa nikuinue. Lakini asilimia kubwa ya matatizo yanatoka kwa shetani. Na shetani huwezi ukamwona kwa jinsi ya kimwili. Shetani anaweza akatumia mawakala. Mawakala ni maagent. Mawakala ni wapendwa wako ambao unawaamini kama Wakristo wenzako, lakini wameshatumika kuzimu. Wamejitoa kwa shetani, wamejidhabia kumalize. Kimwili unamuona fulani, lakini katika ulimwengu wa roho sio mwenzako. Na leo nataka niseme, kama kuna mtu unaishi naye ambaye sio sawa na wewe na anakuwazia mabaya na anakuchimbia makaburi kwa siri, nataka nitangaze wakajulikane kabla hawajakuzika wewe. Sijasikika. Nasema kinabii, natabiri kinabii, natabiri kinabii.
Oh yes.
Huu mwaka kabla hujaisha, wote waliokutakia mabaya, wote waliochimba kaburi kwa ajili yako, wote walioona wivu juu yako, wote ambao wanakuwazia mabaya ili wakuangamize, kabla hawajakuangamiza wewe, natamka waumbuke, wameangamizwa wao.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Natamka katika Roho Mtakatifu, na kuna malaika wanatembea kila mlango waliokufungia, kabla mwaka hujaisha yafunguliwe milango, uone Mungu wa majeshi akitenda. Ninatamka pokea, natamka pokea, natamka pokea. Ishara hizi zitafuatana na wao waaminio. Waliosema utapakata, nataka nitangaze, wanakwenda kukodoa macho, unapakata. Watakwenda, watakwenda. Hivi kuna mtu ananielewa mahali hapa jamani?
Amen.
Mwangalie mwenzako, mwambie wanafiki wote na maajenti wakaumbuke katika jina la Yesu aliye hai. Yaani hata kama aliwahi kwenda kwa mganga akapeleka picha yako, akapeleka pesa, akatoa sadaka akisema fulani awe hivi, ninatangaza kinabii nikiwa kwenye madhabahu, malaika waende huko. Nasikia upako wa kuachilia sasa. Nasikia nguvu inasafiri kila mkoa. Yeyote aliyechukua daftari ya mtoto wako akasema watafeli, akasema hawatafuga, akasema wakifuga ng'ombe wafe, akasema wakifuga kuku wafe, akisema wakisoma wasipate kazi, ninatangaza kinabii, ninatangaza kinabii, ninatangaza kinabii, kila madhabahu itadondoka, kila jina litaachiliwa, kila picha itaachiliwa. Yeyote aliyepanga mtoto wako afe asisome, ninatangaza aanze kuugua, aanze kuugua, aanze kudondoka, aanze kuishiwa. In the mighty name of Jesus. Sema amen. Sema amen. Ninaachilia hiyo nguvu ndani yako mwanangu. Kuna mtu atakwenda kuona aliyetesa familia muda sio mrefu. Kuna mtu atakwenda kuropoka. Naomba ukamata haya maneno. Wengine mtakwenda kushuhudia. Kuna mtu ametesa, amechukua nyota yako kwa muda mrefu. Ninaona hizo kazi zake zinasambaratika. Na kuna watu wataletwa mbele yako, wataanza kukuona kwa namna ambayo hujawahi kuona. Ninatabiri kinabii, ninatabiri kama Hezekia, ninatabiri kama Hezekia. Yeyote aliyezikwa asimiliki fedha, asimiliki afya, asimiliki vitu vyake. Haya ndiyo majira ya Roho Mtakatifu.
Napokea.
Wako watu naona milango inafunguka mbele yao.
Amen.
Wako watu naona watu sahihi wanakuja mbele yao.
Amen.
Wako watu naona wataitwa kwenye kampuni fulani. Yuko mtu naona atapandishwa mahali fulani pa baraka.
Amen. Amina.
Iko nguvu naiona inaenda.
Amen.
Iko nguvu naiona inaenda. Wako watatu, kuna watu watatu Roho Mtakatifu ananiambia wamefika pagumu na hata wamekuja leo wanamuuliza Mungu, utanionekania lini?
Amen.
Utanionekania lini? Mungu ananiambia nikwambie hivi, ameshakuonekania. Kuna watu wamekuzuia na sio leo, ni siku nyingi. Wanashughulikiwa, wanashughulikiwa. Ya.
Amen.
Endelea kuamini bila kuogopa.
Amen.
Endelea kudaka bila kuogopa. Endelea kupandisha kiwango cha imani bila kuogopa. Kuna Roho Mtakatifu anapita kwenye mikono. Yuko mtu mikono inawaka moto nikiwa naongea. Ninaona Roho Mtakatifu akiniambia ninafanya kazi, ninafanya kazi. Wameficha mikono yake asimiliki vitu. Roho Mtakatifu anaponya hiyo mikono. Roho Mtakatifu anaponya hiyo mikono. Akikamata vitu havisimami, akishika vitu havisimami. Mikono yao inatengenezwa, mikono yao inatengenezwa, mikono yao inasaidika, mikono yao inasaidika.
Sikia miguu kama inauma, ninamwona mchawi au wakala wa kuzimu akiniambia, kwa nini unanitoa? Kwa nini unanitoa? Ninapambana nao, ninapambana nao, nimewatumia roho yangu, nimewatumia roho yangu, nami nawatumia roho ya Bwana, nami natumia Roho Mtakatifu kuwapiga wasikuweze. Jesus. Rapashato. Nisikilize nimalize ipo niingie kwenye maombi. Jiandae, hautabaki kama ulivyo. Jiandae. Wale watu ambao wamekuwa wakija, najua kuna vitu mtakwenda kuona. Sema amina kama unabarikiwa. Biblia sio gazeti. Tunasoma, tunatakiwa tuwe na uungu. Sema amen. Sema amen. Ninaletewa picha ya bahari. Namuuliza Mungu, ananiambia angalia, naona nimesimama mbele ya bahari. Namuuliza Mungu, ananiambia angalia umati huu huko nyuma yako, vuka nao. Natamka vuka leo, vuka leo. Bado kuna mtu hajanielewa. Ninaonyeshwa picha ya bahari. Nilikuwa nataka nisome neno, naletewa picha ya bahari. Namuuliza Mungu, ananiambia wewe ndio kiongozi, wavushe, nimekupa mamlaka, wavushe. Kuna mtu amezuiliwa kwa muda mrefu. Kuna watu wamezuiliwa kwa muda mrefu kwenye jambo fulani. Ninaona mstari uliochorwa na mawakala na wachawi kwenye ardhi za kwao, kwamba mwisho wao ndio hapa. Mungu ananiambia nivuke, nivuke na nyie, vuka, vuka, vuka. Ya, nyanyuka, sema navuka, sema navuka, sema navuka, sema navuka, sema navuka. Kila mstari uliochorwa na mawakala na maajenti na Freemason na wachawi na watu wabaya, ninatangaza kinabii, leo unavuka, leo unavuka. Vuka kujenga nyumba, vuka kusomesha, vuka kuolewa, vuka kuinuka tena kwa viwango, vuka kwenye hiyo kazi, pokea hiyo kazi. Hapana rafiki kama Yesu, yupe yupe, hapana rafiki kama yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida, aweza weza kutuokoa. Hapana, imba kutoka ndani, imba hisia za ndani ziimbe. Yu pekee kulinda Yesu yu mwaminifu, yu pekee atawakubali wahalifu. Yu pekee Yesu aweza, hapana yu pekee, yu pekee. Amen. Makofi kwa Yesu kama unapokea. Labda niingie kwenye hili kitu cha maana ambaye kitakusaidia kabla sijamuita Roho Mtakatifu mahali hapa. Kitabu cha Luka mlango wa 22 mstari wa 40 mpaka 44 na kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 36 hadi 40. Kumbuka nimesema kwa nini Roho Mtakatifu atahakikisha anaondoa uzito na maumivu yaliyo ndani yako. Nikakwambia kuna vitu ambavyo utapitia ambavyo si Mungu. Shetani anapoona huyu mtu anakwenda kufanikiwa au huyu mtu anakwenda kuvuka jambo fulani, huwa anainua vita mbele yako. Lengo la vita ile, kama Mungu ameona ndani yako unakwenda kubeba familia, unaenda kuwa mtu wa maana, unakwenda kufanya moja mbili tatu, shetani anawainua mawakala wake.
Safari, wainue vita katika hiyo safari. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu, kama kuna maadui wamesimama mbele yako, huwa Roho Mtakatifu anashughulikia nafsi yako, anashughulikia roho yako isije ikaangalia nyuma. Haijalishi maadui wamesimama, Roho Mtakatifu anahakikisha ndani yako kunakuwa na amani, ili upite katikati ya maadui, hata kama wana silaha kiasi gani. Roho Mtakatifu akikufunika, utaona vita ipo, utaona anaweza kushinda, utaona anaweza kuvuka.
Amen.
Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa.
Amina.
Sijui kama kuna mmoja utanielewa sasa hivi. Nisomee kitabu cha Luka 22 mstari wa 40. Na mwingine anisomee kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 36 hadi 40, niingie kwenye maombi.
Nitasoma.
Soma.
Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Aliwaambia,
Mwenyewe akajitenga nao kwa kiasi cha kutupa jiwe. Akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki.
Kapiga magoti. Kisema, E Baba. Sasa angalia, Yesu Kristo wakati anakuja duniani, hata alipobatizwa sauti inatoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu pendwa anayependezwa naye, msikilizeni. Alafu Yohana anatuambia ndio mbeba dhambi za ulimwengu. Kitabu cha Isaya inasema atachubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Yesu alipokuwa anakaa na wanafunzi wake anawaambia nitakufa na nitafufuka. Asikiliza. Kusudi la Mungu ilikuwa Yesu aje duniani atengeneze wafuasi ili awaachie kazi arudi kwa Baba. Kwa lugha nyingine alikuja kutengeneza ulimwengu mwingine, ufalme mwingine. Kuna watu wananielewa mahali hapa? Kuna watu wananielewa mahali hapa? Sasa angalia, akawaambia nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Lakini wakati alipoona msalaba umekaribia, angalia kilichoingia ndani ya Yesu. Maandiko yanasema akawaambia wanafunzi, roho yangu ina huzuni. Ukiangalia mstari chini yake inaandikwa kwa ara kubwa, maana yake haongei roho ya binadamu, anaongea juu ya Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu iliyo ndani ya Yesu ndio inayopiga kelele, kwamba Yesu mawazo aliyoingiza ni kuhepa msalaba. Maana yake alishaona msalaba, anasema Baba, ikiwezekana huu mzigo ni mzito sana, hii vita ni nzito sana, siwezi, bora nikimbie kwenye boma, bora nikimbie kwenye ndoa, bora nikimbie kwenye familia, huu mzigo ni mzito sana. Angalia kazi ya Roho Mtakatifu, anamwambia Yesu, hiki unachowaza sio sahihi. Ilibidi alete uchungu, na uchungu anaoleta anamsukuma kwenye maombi. Maana yake anamwambia wazo ulilopata sio sahihi, tunataka tukusogeze kwenye maombi ili uombe, ili mimi roho niliye ndani yako nihakikishe kwamba naondoa uzito na uchungu, ili uone kama msalaba sio kitu cha maana, sio kitu cha kukutisha, unaweza kushinda. Angalia, anawaambia wanafunzi wake, muombe pamoja nami. Siku nyakati unapopita, shetani anapoinua vita kwa ajili ya kukataa kusudi la Mungu, huu unapata mfadhaiko, huu unakata tamaa, unajiona bora kufa kuliko kuishi, unafika mahali unaona sio mtu tena wa maana. Nisomee kitabu cha Mathayo cha hiyo mstari miwili nikufafanulie vitu vilivyoko hapo, alafu utanielewa tu. Mimi napenda kufundisha kuliko kuhubiri. 26, 36, 40.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani.
Kisha Yesu, angalia kwenye kitabu cha Luka utakuta malaika alishuka akamtia nguvu. Tutarudi baadaye, lakini soma tu.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Pake bustani itwaye Getsemane,
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
kawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule kuomba.
Akamchukua Petro na wale
Akamchukua Petro na wale wengine.
wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi
Roho yangu ina huzuni nyingi sana kiasi cha kufa.
kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi.
Akaanguka kifudifudi, akaomba akisema,
Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama,
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini sio kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe.
bali kama utakavyo wewe.
Mpaka hapo. Sikilize mwanangu, niongee taratibu. Ukiona unapita kwenye magumu alafu moyo wako unafadhaika. Inaposema kufadhaika maana yake ni uchungu. Kuna aina mbili za uchungu zitakuja. Namba moja, inaweza ikaja uchungu wa kutamani kujiua. Ukishaona roho yako inakuja na roho ya kukata tamaa kujiua kunakuja, elewa roho iliyokufa ni ya mauti. Hivyo haraka sana kemea, usiruhusu.
Ndio maana unasikia siku hizi watu wamejiua, amejinyonga, amejinyonga. Usije ukamlaumu huyo mtu. Kuna roho imemvaa au kuna kitu tu amekasirishwa, na alipokasirishwa ikawa ndio lango, au kuna kitu ambacho amekatia tamaa na ikawa ndio lango. Roho ya mauti ikavaa pale, na inapovaa inamsukuma. Usije ukafikiri kuna mtu anapenda kujiweka kamba. Kuna roho tayari iko ndani ambayo inakuondoa, kwa hiyo haogopi kufa. Sasa kuna roho hiyo, ukiona unajikuta unatamani kujiua kila saa na kutamani kukimbia kwenye mahali fulani, uwe na uhakika kuna roho ya mauti inakufuatilia. Lakini uchungu namba mbili, kuna wakati mwingine, ngoja niseme, Mungu nisaidie, utanielewa. Yesu anasema nina uchungu na mfadhaiko. Maana yake anaongea na Petro, Petro, hivi huoni kwamba nakufa? Hivi Petro, niombeeni basi. Yaani unakuwa na mfadhaiko hapa na hapa. Ngoja nitoe mfano. Kuna watu mko hapa mna Roho Mtakatifu. Wakati mwingine unaweza ukalala usiku kabisa, mna amani na mume wako na mke wako kabisa, lakini ghafla unashangaa asubuhi unaamka hutaki hata mtu akusemeshe. Alafu labda kama ulikuwa una mtoto akisema mama toka, unaenda jikoni unapika chakula, kama ni chai unapika, roho ni nzito, unaingia unatafuta kitu cha kujifariji, unatafuta kunywa maji, roho haitulii. Sometimes unasikia kuomba, hauelewi kitu gani kinachoendelea, lakini huko ndani mfadhaiko, huko ndani huna raha, unakosa amani. Alafu unatafuta na wamama, wakati mwingine utanielewa ninachozungumza, sijui kwa nasema kwa wamama, unashangaa anachukua simu anapiga nyumbani kwao, mama mnaendeleaje huko? Mama anakuambia tuko salama. Anachukua simu, kaka yangu unaendeleaje huko? Tuko salama. Kama mume wako yuko nyumbani, mume wangu unaendeleaje huko? Tuko salama. Lakini maana kitu cha kwanza moyo wako unakimbia, anasema labda kwetu kuna shida, lakini hakuna shida. Anapiga simu kona zote, hakuna shida, lakini bado roho yake ni nzito. Na wengine wanaingia kitandani kulala, akilala bado roho nzito. Hata mtoto akikuita mama, unaambia sitaki kelele, sitaki kelele, sitaki kelele. Lakini wakati mwingine hujajua katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu analeta signal. Si ajabu kuna ajali mbele ya mume wako, si ajabu kuna mitego imetegwa kwa mama yako, si ajabu kuna roho inafanya kazi, na Roho Mtakatifu analeta uzito ndani yako. Yule uzito analeta uingie kwenye maombi. Maana yake hata kama umepiga simu sio swala la kimwili, maana yake Roho Mtakatifu anawasha taa nyekundu ndani yako kwamba wewe ni kuhani na ni mlinzi wa familia. Kuna jambo linaenda kutokea saa 10, kuna jambo linaenda kutokea saa 12, hivyo na kusukuma ingia kwenye maombi, pangua isitokee. Na watu wengi hawajui, wanaingia kulala, wanapolala baada ya muda anashangaa, anapewa taarifa kakaka amekufa, mama amekufa, au kuna ajali imetokea, au mtoto wake amepata ajali. Ndipo moyo wake ile kama ile mzigo unaisha, ndipo anasema na nilikuwa tu mzito asubuhi, nilikuwa tu mzito asubuhi, nilikuwa tu sina amani asubuhi. Ni Roho Mtakatifu ameleta signal, haukujua kilichoendelea. Leo nataka nimwite Roho Mtakatifu. Kuna watu mtazuia vitu ambavyo havijawahi tokea.
Amen.
Labda niseme hivi, ngoja utanielewa tu sasa hivi. Ninapoita Roho Mtakatifu unielewe. Baba moja mtoto wake alikuwa ameokoka na amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Usidharau watoto. Mtoto anaweza akaona kitu kabla hujaona. Mtoto anaweza akawa anabeba kitu kwenye familia ambaye wazazi hamna. Simdharau mtoto hata kama ana miaka mingapi, simdharau kijana wako, anaweza akaonyeshwa kitu kabla hujaona. Mtoto yule alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu na alikuwa anaomba. Kwa hiyo usiku akaota, ni mtoto wa miaka 8, akaota usiku, akaota babaka amekufa, amegongwa na gari. Kabla ya siku 4 akaamka akamwambia mama, nimeota baba amegongwa na gari na akaletwa hapa nyumbani, tukawa tunalia sana. Sasa akamwambia shindwa, achana na hizo ndoto zako za kuzimu. Roho Mtakatifu analetaga signal. Roho Mtakatifu anasemaga hilo tatizo unalopitia, Roho Mtakatifu aliwahi kusema na wewe, ni ile hujajua. Hakuna kinachokuja mbele yako bila Mungu kusema. Na leo nataka nikuombee nguvu za Roho Mtakatifu, hata akisema na wewe uweze kujua ni yeye anayesema na wewe. Sijui kama kuna watu wananielewa, sijui kama kuna watu wananielewa. Ndio maana ni muhimu sana jaribu kuwasogeza watoto wako wapende Mungu, maana kuna vitu Mungu atawatumia kwa malango akusaidie. Yule kijana, yule mtoto akamwambia, mama yake akamwambia shindwa, achana bana hiyo nani. Baada ya siku 3 kutoka kule mtoto kuamkia ambaye ndio ajali itatokea, yule mama naye akaamka asubuhi, alikuwa anaenda kukata majani, akachukua kisu, akachukua na mifuko. Aliamka kwenye saa 12, alimwacha mume wake, maana mume wake anaenda kazini saa 2. Kwa hiyo akatoka pale nyumbani, akafika katikati ya barabara, akasikia kama chaka moyo, akasikia kama moyo kupasuka. Aliposikia kama moyo, akasikia na maumivu, akasikia kuchoka. Alichofanya, alichukua ile mfuko, hajakata na majani, akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani hana amani, hana Amani. Alafu anasikia uchungu ambaye kama ananyongwa, yani umewahi kusikia uchungu wa hasira mpaka unanyongwa. Alafu ile ananyongwa, alafu anasikia sauti ikimwambia omba, omba. Badala ya kuomba akasema niombee nini? Akachukua simu akampigia mama yake, mama mko hajambo? Hatujambo. Kaka yangu hajambo. Wifi hajambo. Akapiga kwa kaka mwingine, mama hamjambo? Hatujambo. Akapiga kwa mashangazi, hamjambo? Hatujambo. Akapiga kwa watu wa karibu sana, hajambo, hajambo. Mume wake alikuwa ameenda kazini, akampiga simu, mungu jambo? Sijambo. Akasema niombee nini? Tuna amani, hatuna ugomvi. Kwa hiyo ile uchungu, badala aombe akalala. Akalala kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Anakuja kuamka bado uchungu, bado uzito wa moyo uko pale pale. Hajajua. Maana yake sikiliza, kama Roho Mtakatifu ameleta uchungu, unaweza ukawa kwenye gari ukashangaa ghafla unakosa amani. Ni Roho Mtakatifu anapiga taa nyekundu kwamba mwanangu, hata kama umekaa kwenye gari, linda pochi. Umekaa kwenye gari, kuna hatari inatokea mbele. Usije ukafikiri tu ghafla unakosa amani. Wale ambao wanatembea katika nguvu za Roho Mtakatifu wanaweza wakanielewa unachozungumza. Unaweza ukaenda, sikiliza, unaweza ukaenda ukataka kupanda haish, alafu ukashangaa mbona unagoma. Wewe usipande, nyamaza. Kuna kitu ambacho kinaenda kutokea. Au sijui kama kuna watu wananielewa Bwana.
Amen.
Sijui kama kuna watu wananielewa Bwana.
Amina.
Ngoja nikwambie, ukishakuwa na Roho Mtakatifu, hata kama kuna kikao kimewekwa kwa ajili yako na unaitwa kwenye kikao, kabla hujaenda Roho Mtakatifu analeta signal, unashangaa unakosa amani. Ukikosa amani unashangaa, sikiliza mbingu inasemaje? Maana si ajabu anakuambia nenda usile chakula.
Amen.
Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Sijui kama kuna watu wananielewa. Nataka nikwambie, ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hata wakiweza wakikutega, maana kuna watu wanaweza kukutega, ukaitwa tu kwa uzuri, njoo tule chakula, njoo tukae, au mtu akaja kwako kwa nia njema, akaja tu kuongea na wewe, kumbe lengo lake ni kwamba apate cha kwenda kusema mitaani ili apate kinywa chako.
Amina.
Unashangaa mtu anasema hodi, ukisema tu karibu, unashangaa ndani kuna kosa amani pia. Kiona tu hiyo mtu amesema hodi, alafu ndani uchungu inakuja. Bike na huyu aliyekuja.
Amina.
Nataka leo nikujaze nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio maana nasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu.
Amina.
Wangapi wako tayari kupokea nguvu za Roho Mtakatifu?
Amen.
Wangapi wako tayari kupokea nguvu za Roho Mtakatifu?
Amen.
Yule mama alipuuza hicho kitu. Mtoto wake alimwambia siku ya pili kuamkia siku ya nne ambayo mtoto alimwambia, yule baba akanyanyuka naye. Aliponyanyuka yule baba sasa, ile roho, maana Mungu alileta taarifa kwa mtoto, mama akapuuza na baba akapuuza. Ilibidi Mungu ahamishe ule mzigo kwa mama, mama akapuuza. Maana yake kimwili wanaona wana amani, lakini katika ulimwengu wa roho kuna pigo limeshaachiliwa. Sikilize, maisha ulionayo, chochote, kukosa kazi, mafarakano, haikuanza kimwili, iko katika ulimwengu wa roho. Na leo ni maombi yangu, Roho Mtakatifu atakapokuja akupenyeze katika ulimwengu wa roho. Chukua vitu vyako.
Amen.
Sema basi amena kama unabarikiwa.
Amina, amina.
Nimalize. Yule mama, yule baba naye mke wake amekuwa na roho nzito na baadaye alipuuza, lakini hicho kitu hakijaondoka, bado anakosa amani. Mume wake kuamka asubuhi, ambaye ndio siku anaenda kugongwa. Alipoamka asubuhi akamwambia mke wake, nimelala lakini leo sijisikii kwenda kazini, sijisikii kabisa kabisa kabisa, nakosa amani. Mtoto akamwambia, baba, si nimekwambia juzi nimeota umekufa? Babangu siende leo, tukae basi hapa, tukae basi, usituache, bado sisi ni wadogo. Hivyo tu. Yule baba, mama akamwambia, hamna bana kitu, shetani ashindwe, shetani ashindwe. Sikiliza, acha kufanya mambo mizaa, acha kufanya mambo mizaa. Nilihubiri siku moja, mtu mmoja akahubiri mahali fulani akasema, mbona wachawi hatuoni? Mnasema tu wachawi wachawi, mbona hatuoni? Huoni maana wewe ni pongo. Huna taa. Gari lisilo na taa litaingia korongoni. Huoni njia. Maana tunapozungumza habari ya wachawi na mawakala wa kuzimu hatuongei kimwili. Ndio maana hatupambani kimwili. Ndio maana hatupambani kimwili, tunapambana rohoni. Na tukipambana rohoni unashangaa wanaropoka, unashangaa wanatoroka, unashangaa wanaachia.
Yeah. Yeah.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Yule baba akatoka, akachukua begi, alikuwa kazi ya security, akachukua begi. Kazini anakoenda sio mbali. Kwa hiyo akachukua begi, alipofika karibu na barabara roho ikauma. Yaani inauma mpaka nasikia, yani kama umewahi kufukuzwa umeshtuliwa mpaka roho inapanda mpaka unasikia machozi. Kwa alipokaribia barabara akasikia roho inapanda Amani, akarudi nyumbani. Mke wake akamwambia, mbona umerudi tena? Akamwambia, kuna kitu nimesahau. Lakini sio kwamba amesahau, ni kwamba nafsi inauma. Akarudi nyumbani, akatoka tena. Kufika barabarani roho ikauma, akarudi nyumbani tena. Akamwambia, jamani, mtoto anamwambia, baba, kaa bana, leo kaa, piga hata simu kwamba una shida. Manake kama mama angemiliki katika ulimwengu wa roho, akasimama kushughulikia ile uchungu, maana yake Mungu angepangua, asingekufa mtu. Kuna vifo vinatokea, sio Mungu. Sikiliza, ngoja niseme jambo hili utanielewa. Sijui kwa nini natembea kusema hivi. Kuna watu hapa aina tatu. Kuna mtu akiota ndoto haitimii. Kuna mwingine akiota ndoto hajui alichoota. Kuna mwingine akiota ndoto lazima itimie. Na hawa watu, ngoja utanielewa tu, na hawa watu kama kuna msiba inatokea kwenye ile eneo, hata area, hata kama sio familia kwao, lazima wote. Yaani kabla msiba hajatokea unashangaa naota. Ikija kutokea msiba anasema, jamani nani amefariki fulani? Jamani juzi niliota. Niliota kabisa. Uliota ulifanyaje? Maana huyo mtu katika ulimwengu wa roho sio mtu wa kawaida, ni mlinzi. Na kuzimu inawaogopa wale watu vibaya sana. Maana wana macho ya kinabii, wana macho ya kuona. Na ukishaona unaota ndoto inatimia, elewa kwamba kuna kitu unachokibeba.
Amen. Amen.
Na hawa watu ni shida. Maana yake anaweza akaonyeshwa kitu mbali na familia kwao. Anaweza akawa yuko nyumbani, anaonyeshwa mtu atakufa kanisani, anaonyeshwa mtumishi wa Mungu anashambuliwa, anaonyeshwa, na unashangaa ule mtumishi sasa hiyo yuko salama, lakini yeye ameshaletwa taarifa. Maana yake Mungu ana walinzi. Ukisoma kitabu cha Isaya anasema walinzi wako Yerusalemu ni mbwa hawabweki, lakini mahali pengine anasema kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu. Usije ukafikiria naweka tushike mabunduki. Maana yake mtu akishaokoka amezaliwa kwa damu, kwa damu, kwa damu.
Amen.
Na ndio maana kitabu cha Ufunuo nasema kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Maana yake katika ulimwengu wa roho unamuona Elisha hivi, lakini katika ulimwengu wa roho ninabeba sime, nabeba bunduki, nabeba risasi, nabeba mawe, nabeba kila kitu. Katika ulimwengu wa roho nikikutana na wachawi wakiniangalia hawaoni kama Elisha kama unavyoniona, wanaona kama huyu ni askari, huyu ni jamaa amevaa magwanda. Nataka leo nguvu zishuke, uvalishwe magwanda kama shida maadui.
Amen.
Yule baba mara ya nne akashindwa kutii ile sauti kwa sababu hakuna maombi iliyofanyika. Nini kilichotokea? Alipoamua sasa kwenda kazini, amevuka tu barabara hatua kazini, akazaa, akagongwa na gari akafa hapo hapo. Dakika chache msiba unatolewa. Yule mtoto akasema, mama, nilikuambia tuombe, ukanipuuza, ukanitukana. Mama akaanza kusema, kumbe ndio uchungu juzi niliokuwa nausikia. Unasemaje? Yesu anasikia uchungu hapa. Kitu Roho Mtakatifu anachofanya, anamsukuma Yesu kwenye maombi. Alafu ukisoma maandiko anasema alipomsukuma Yesu analia maombi ya uchungu, akisema siwezi. Alafu Roho Mtakatifu anashuka kumtia nguvu. Nisikilize, kuna mapito huepushi, kuna majaribu yameruhusiwa yaje, na yale majaribu sio Mungu, ni shetani. Ameona baraka zilizo mbele akainua vita. Unasemaje? Waliompiga Yesu sio Mungu, ni shetani. Ndio maana maandiko yanasema alipokuwa pale msalabani giza ilitanda, maana yake kuzimu ilitanda. Kwa hiyo ndio maana Mungu akamwacha. Ndio maana siku moja nikasema watumishi wa Mungu wamemalizwa kwenye misiba. Kama mtu atauawa ambaye sio Mungu amemchukua, huwa na uhakika wanaotawala kwenye huo msiba ni wachawi. Haijalishi watumishi na wanaokuja kuzika, lakini uwe na uhakika vyakula vitaka. Sikwambia usile chakula, naomba nisikushtue. Sijakwambia maana kuna mtu ameshtuka. Kula chakula kama Mungu anakuambia kula chakula, lakini mimi sili. Labda kama Mungu amesema na mimi, kama na maana ya kula nakula. Maana yake wachawi walipojua, tena alipojua atawapata, amekosa watumishi, inabidi aingie kwenye misiba, anaua mtu. Unaona ni Mungu, kumbe sio Mungu. Wewe na uhakika ule msiba unawataniwa na nguvu zao, watakaosimamia ni wao, hata kama watumishi wapo hawana nguvu. Na watumishi wengi, maana wakishazika unashangaa watumishi wa Mungu waende kwenye ile nyumba wakale chakula. Watumishi wa Mungu tumeitwa kuwafariji watu na kuwatia moyo. Ndio maana tukifika pale kama tuna rambirambi tunatoa, kama tunawafariji watu, sio kwenda kula. Kwani ni sherehe? Sasa sijakwambia usile, kama mchungaji wako anakula akale, lakini mimi sili. Hata kama shemasi yupi yupo yusili.
Wanaopakua chakula ni shida, lakini wewe na yule banga ile anayeatamia ni mkuu wa kuzimu. Usicheze na ulimwengu wa roho. Hii anga mnaiona wachawi wamejaa, ni kwamba hujafunguliwa kwa macho. Lakini leo nguvu za Mungu zitashuka.
Amen.
Roho Mtakatifu alete signal ndani yenu.
Amina.
Roho Mtakatifu alete signal ndani yenu.
Amen.
Aya, yasema amen.
Amen.
Niliwahi kuwapa mfano mmoja. Nilitembea mahali, nilikuwa nafikiri naenda Moshi, kitu kama hicho. Nilipanda Costa, si Costa kama ya Hiace, kitu kama hicho. Nilikutana na wamama wa Tanga. Tanga. Wanene. Kisikia wanene wanene. Weupe. Mmoja alikuwa mweupe, mmoja alikuwa mweusi. Sasa nilikuwa naelekea Moshi, kwa hiyo nimefika, nilikuwa nataka nishuke kituo fulani, nipande kwa Hiace, nipande na nini. Nikakaa kwenye kile kiti cha mbele ambaye inakaa watu watatu. Sasa kwa kile kiti cha watu watatu, sio watatu, ni wawili kwao. Kwa hiyo alikuja tu akaingia kwenye gari, akitembea. Sasa wamefunga mishungi, kwa hiyo hata macho haionekani. Wamefunga hivi, kwa hiyo uone. Na mimi nilikuwa nacheza zangu hata sina habari. Wamekaa. Sasa walipokaa pale, nikashangaa nimeminywa, wakati huo sina mwili kama sasa hivi. Kwa hiyo nikashangaa nimeminywa. Kwa hiyo inabidi sasa ninyanyue mguu hivi, kama naweka hivi nikae. Kwa hiyo nikiwa pale sina lile wala lile. Nikaanza kusikia ndani kuna kosa amani. Nikasema nishuke nini? Nikaanza kusikia harufu ya perfume. Nikasema au nakosa amani kwa sababu hizi perfume. Wakati naendelea kuwaza hivyo, ghafla nikashangaa kama kuna kitu kimepita kama sindano, kimetoka kwenye kiuno hapa, kinapita kwenye goti mpaka kwenye kiungo cha mguu. Najaribu kunyanyua mguu hivi, kwani nanyanyuka kama ina paralyze. Nikasema toba. Na ndio gari inakaribia tu kufika nishuke kwenye kituo cha mwisho. Nikasema Roho Mtakatifu ndio nafanyaje? Sasa gari sitanipitisha na hapa nitakuwa nishuke nipande Costa. Sasa nitafanyaje fanyeje? Hivi nitawaambia watu nishikeni nibebeni na nimeingia salama sio kiwete? Nikaanza au niongee na konda kwamba nina shida fulani kama mwanaume nivumilie, au nijitahidi tu kunyanyuka, lakini kwa kweli hapa nakufa. Najaribu kusogeza nikasema, au kwa sababu anibana ni uganzi, kujaribu kunyosha uganzi hii. Hii kitu yamkini ugonjwa, lakini ndani nakosa amani. Alafu nakosa amani kama nakufa. Alafu inakuja msukumo wa kuomba. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, unasemaje? Akaniambia cha upuuzi wewe, kanipiga kofi. Unajua unaweza ukawa na Roho Mtakatifu unaongea naye kama baba, kama rafiki.
Amen.
Nikamwambia unataka kusemaje? Akasema uoni kushoto kwako na kulia kwako. Nikasema kuna nini? Akaniambia puuzi wewe, kodoa macho, umeshapigwa mishale, ulioko nao sio wenzako. Kwa hiyo nifanyeje? Pambana. Nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Akaniambia no, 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 sikusaidii. Una nguvu, una power. Ile kwamba nimekufa msalabani nimeshakusaidia.
Amina.
Tayari mamlaka iko ndani yako. Kwa hiyo nikajikuta nanena kwa lugha ripa shantorobo sikilia mashantara, nanena ndani kwa ndani.
Amen.
Sasa nanena kwa ndani kwa ndani ni vita ya dakika chache. Nanena ndani kwa ndani, ikafika mahali nasema nje yantoromo sakaripa shanta, leo mtakufa kufa. Akasema, akageuka akasema nani hapa? Nikasema ni wewe, in the mighty name of Jesus. Ni vita inayopigwa rohoni inakuja mwilini. Leo nataka nikutangazie vita utapiga rohoni itakuja mwilini. Nikajikuta nasema ripa. Wakati nasema hivi nikasema utakufa na kurudisha mishale, utakufa. Akaniambia, akageuka moyo, nani atakufa? Nikamwambia wewe. Wabiria wengine hawakujua kilichokuwa kinaendelea, maana tumekaa siti za mbele. Mmoja akaniangalia akaniambia samahani kaka, tulikuwa tunakujaribu. Nikamwambia na mimi nawajaribu. Wakati naongea hivyo nikasema samana sasa nimeshajua. Nikasema hakunaga mwiba unaotokea upande wa pili, utatokea pale pale ulipopita. Kwa hiyo mwiba mliopiga narudisha ipite pale pale ilikotokea. Dada mmoja mnene akasema oi, Sorry. Nikamwambia hamna sorry, hata mimi sorry. Niliposema hivi nikashangaa kile kitu kinatoka. Mguu kawa salama.
Amen.
Yule mnene akaniambia sorry, situmbue. Tusamehe. Nikamwambia sina vita na nyinyi. Vita isiyonihusu, nilikuwa na safari zangu na nyinyi mnasafiri. Kuna vita vingine sio vya kupambana, kuwafuata sana, achana nao. Sio kila vita ya kupambana nao. Kuna vita vingine vya kuachana navyo.
Amen.
Sio kila mtu wa kupambana naye, kuna watu wengine wa kuachana nao.
Amen.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amina, amina.
Na leo nataka niamuru sasa nguvu ya pekee juu yako.
Amina, amina, amina.
Nami napenda niwatangazie wanafiki waache kupambana na wewe.
Amen.
Narudia tena, nawatangazia wanaokupiga vita, iwe wachawi, iwe mizimu, iwe nani, waache kupambana na wewe.
Amina, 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 amina.
Kwa nini wewe ni namba ingine, wewe si wa kupigwa? Na watangazia wewe ni chuma, wewe ni chuma, hawatakuweza.
Amen.
Narudia kinabii, na nimemaliza somo langu. Napenda niwatangazie, ngoja niseme, Waisraeli na Wapalestina wangeniuliza kuhusu Israeli, ningewaambia wasipambane na Israeli. Maana Israeli wana mkataba na mbingu.
Amen.
Israeli wana agano na mbingu. Na wewe mwanangu, leo kuna nguvu itashuka ndani yako.
Amen.
Wanaopambana na familia yako waache, waache.
Amina, amina.
Hebu nyanyua mikono, sema wanaopambana na mimi waniache.
Wanaopambana na mimi waniache.
Nina mkataba.
Nina mkataba.
Sikilize, sio kila mtu akupambana naye. Utapambana na watu wengine. Wale walijaribu kunipiga wa maana wamezoea. Siku walipojaribu wakakutana na chuma.
Amen.
Na watangazia waliosema utaondoka kwenye hiyo boma wakuache.
Amina.
Wewe si wa kudondoshwa hivi hivi.
Amen.
Wewe si wa kudondoshwa hivi hivi.
Hivi. Amen.
Huwa napenda kuangalia movie nyumbani. Iwe ya viti iwe chochote, napenda kuangalia. Ukiangalia yule mpiganaji, yule ambaye ndio mlengwa, mbeba maono ya movie. Wanapambana, wengine wanapambana, wanapambana, wengine wanauawa, lakini unashangaa yule mpambanaji, yule mchezaji hafi, anapambana mpaka mwisho wa game, mpaka mwisho wa game.
Amina sana.
Hivyo wewe ni mbeba maono. Mbeba maono hafi, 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 hafi. Ah, sijasikika.
Amen.
Mungu alikuleta ubebe hiyo familia.
Amen.
Wachimbe makaburi, wasichimbe. Watangaze kifo, wasitangaze. Wewe ni mbeba maono. Mbeba maono hafi. Hafi. Kuna biashara kubwa mbele yako, hafi. Kuna watu wanakusubiri, hafi.
Amina, amina.
Hutakufa katika jina la Yesu.
Amen.
Hata wasimameje, wewe ni mbeba maono.
Amina sana.
Hata wakukataaje, wewe ni mbeba maono. Ndio maana Bwana amekuleta hapa nikutabirie, lazima utashinda. Hata wanaopambana wewe kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo boma, kwenye hiyo ndoa, awe kahaba, awe nani, nataka niseme hivi, kusudi la Bwana litatimia. Hawatakuondoa kwenye hiyo boma, hawatakuondoa. Wataondoka wao, utabaki wewe. Wakisema ujenge, utajenga wewe, wao watadondoka. Kuna watu wanapokea nguvu hii, kuna watu wanapokea nguvu hii. Mbeba maono hafi. Watoto wako wanakusubiri. Mama, nikutangazie, mwambie Bwana miaka 90 na nusu.
Amen.
Nataka kufa uende wapi? Hebu angalie mwenzako, mwambie hakuna kufa. Mwangalie kwenye macho, mwambie wewe hujazeeka. Shida ni menyu na stress na umeshalogwa. Kwa hata ukinywa maji ionekane unakunywa. Unakula sufuria nzima, tumbo linajaa kama kitumbo, lakini hunenepi. Shida umelogwa. Mwambie mwenzako, mgeukie, mwambie haya mashavu sio uzee. Guse basi, mwambie sio uzee. Ni shida. Kweli. Nenda town pale. Alafu siku nyingine hata nenda tupande nunua tu kuku, kaa katikati ya wamama, kaa katikati ya baba wengine, kaa katikati ya vijana wengine. Nenda tu pale mjini center ambao wanapika kuku, kuku wanapika siku kuku moja.
20,000, 18,000, 16,000, na wewe jitoe tu siku moja hasara.
Amen.
Ngoja nikwambie. Fanya hivi, mwambie mzee, ngoja nikwambie.
Ngoja nikwambie.
Alafu mwangalie vizuri, mwambie wewe jichane.
Wewe jichane.
Hakuna uzee.
Hakuna uzee. Amen.
Siku moja unajitoa tu sadaka, unasema hii 30,000, wallahi mtoto ali. Choma kuku, ita sijui mata, sijui ita koku, na wewe kula.
Amen.
Hiyo manguo ikimeonekana umekuwa nguito, unaenda tu. Kaa vizuri. Geukie mwenzako mwambie kaa vizuri.
Kaa vizuri.
Kutokula vizuri unakufa mapema.
Amen.
Angalia naye niangalia amekuwa ngiu. Ujawa ngiu, kale vizuri. Na urelax vizuri. Ruhusu Roho Bwana aje juu yako.
Woo!
Hata kama ni ugali wa mnafu, kula bila stress, kula bila mawazo.
Amen. Amen. Amina.
Sasa unakula unawaza sijui kaskazini. Kula vizuri. Kunywa maji ya kushiba.
Amen.
Ikibidi mwambie Bwana wamesema nimekonda, naleta kiuno, naleta nini, naleta hii, naleta hii, changanya.
Amen.
Kama mwenzako sukuma basi na wewe. Si ndio maana ambao umesimama kama ngiu, wengine wakitoa vitambi vyao na miduduko yao, malaya. Na wewe si upate uitwe malaya?
Kweli.
Si useme wivu. Wewe unakula umekomaa kama mbobore, ndio maana ukiona wenzako wanazo. Hujawahi kuona? Niseme nisiseme?
Sema.
Wewe ambao una Mungu amekujalia. Wewe tembea mbele ya mwanamke au mbele ya mwanaume. Unashangaa unapita mbele yao. Si useme wivu, naye akipata aongei. Ni sawa na Mungu akikujalia ukinunua gari, wasionao Freemason, cha huyo. Siku akipata anaye ananyamaza.
Kweli. Kweli.
Hamna uzee.
Amina.
Zaburi inaniambia siku za watu wangu zitatimia. Isaya akasema miaka ya watu wangu itatimia.
Yes.
Nakataa wachui kukatiza maisha ya watoto wako, maisha yako hakuna.
Amen.
Nyanyua mkono sema hakuna atakayekatiza maisha yangu.
Hakuna atakayekatiza maisha yangu.
Ya.
Amen.
Mbona mimi naishi mpaka sasa sijafa?
Yes.
Rais Nyerere amekuja amepita, niko tu. Akaja Mwinyi akapita, niko tu. Akaja Mkapa akapita, niko tu. Akaja Kikwete akapita, niko tu. Akaja Magufuli akapita, niko tu. Akaja Samia atapita, niko tu. Atakuja mwingine atapita, niko tu. Atakuja ya. Nyanyuka sema nitapita, nitapita, nitapita.
Amen.
Ukisikia watu wanakufa sema ni wao, sio mimi.
Kweli.
Msiingizwe hofu, tutakufa tuombe ni wao wafe, mimi.
Amen.
Mimi kusudi la Bwana litafika. Nyanyua mkono juu sema amen.
Amen.
Shika sadaka yako. Umebarikiwa?
Amen.
Nyanyua sadaka yako juu. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Oh,
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
ametenda. Oh.
Ametenda maajabu.
Karibu chapu. Karibu chapu tuna nini? Chombo cha kwanza.
Yesu rafiki wa kweli, nitakumbuka
Nitaongozwa
na Bwana usiku kucha, usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa kweli, nitakumbuka Kalvari. Nalitosha neno
Njoo mama, njoo.
Usiku kucha na mchana, Yesu rafiki wa
Njoo, simama nyuma yake mama huyu. Simama nyuma yake. Weka mikono juu. Katika ulimwengu wa roho kuna vita kubwa. Kuna kitu nakiona. Mungu ananiambia kuna wakati moyo wako unakuwa na maumivu, na ile maumivu yanakuwa ni mazito sana. Yanapokuwa mazito, kuna wakati unaona bora kufa kuliko kuishi. Roho hii inatoka inavaa kwa mtoto aliye tumboni, alafu unajutia mtoto huyu. Mungu ananiambia mtoto huyu atakuja kuwa baraka. Vita hivi ulivyo navyo, Mungu atakwenda kukushindia. Vita ulio nayo Mungu ameiona. Ninaachilia nguvu ndani yako. Natamka Mungu amekuona. Mtoto huyu hatakufa, mtoto huyu hataharibiwa. Mauti inayokunyemelea kukuondoa kwenye nafasi yako haitakuondoa. Roho Mtakatifu awe ndani yako tangu sasa. Naponya mtoto huyu, naponya mtoto huyu. Kuna wakati namwona anageuka, anataka kutoka kabla wakati wake. Toto nyamaza tumboni na kunyamazisha tumboni. Saa yako ya kuja duniani subiri. Roho Mtakatifu akutulize kipindi hiki. Roho Mtakatifu amshikilie mama yako. Amefika mahali anabeba roho mikononi, hajui la kufanya. Mungu wangu amekusikia. Kuanzia leo kuna nguvu itakuwa ndani yako na utashinda kila vita. Mtoto huyu naamuru atakufa, asubiri saa yake. Mtoto huyu atakuja kwa baraka, atakuja kwa baraka, na atakapozaliwa itakuwa ndio mwisho wa kufutwa machozi. Imekuwa. Mungu akakubariki, akakutunze. Amen. Mbona mtoto wako ameshawekwa kwenye jeneza? Hapa hayupo. Hebu kwa karibu na mama. Jana alizimia usiku. Hayupo. Unashika mtu ambaye hayuko hapa. Mwe karibu na mama. Nitamfufua. Ukaishi na mtoto. Hapa hayupo. Ninaona saa 6 usiku leo kuna kitu kinaenda kutokea kwa mtoto huyu. Usilie. Usilie. Ndipo vitu vikaanza
Kuvurugika vyote.
Umetokea wapi?
Na mbele.
Na mbele, na mbele, na mbele na mbele.
Na mbele mbele.
Kimandolu. Oh, nani ameelekeza? Wow. Kweli tautuma inaenda. Tende. Sikia. Unaishi na mke?
Ndio.
Mko kwa nyumba ya kupangisha? Nyumba yenu. Mnaishi kwa mama mkwe. Okay. Kabla hujaoa maisha yako yalikuwa mazuri kabisa.
Ndio.
Naona ulikuwa ukipenya vitu vinatiki vinatiki vinatiki.
Kabisa.
Sawa?
Kabisa.
Wakati unaoa mlipita pia kipindi kigumu katika kuoana.
Mpaka nikajutia.
Niambie ukweli.
Kabisa.
Wakati mnaoana na huyu mlipita kipindi kigumu wawili.
Kabisa.
Kiasi ya kwamba imefika sehemu unataka kukimbia na huyu anataka kukimbia.
Kabisa.
Ni mara yako ngapi kuja?
Ya kwanza.
Kwa hiyo hatujaongea. Hatujakutana chumbani pale tukazungumza.
Hapana, hapana.
Hamjawahi kuniona?
Hapana.
Hamnifahamu hata?
Hapana.
Sura yangu kwenu ni geni.
Kabisa.
Okay. Subiri. Wewe kuja kwenye uboma ukutakiwa.
Ni kweli.
Sasa mbona unataka kukimbia? Kwani niko na nyie? Au niache kusema nihudumie watu nini? Niache kusema nihudumie watu huku? Sasa mimi sikutaka kusema unabii. Nataka niwaombee watu sadaka niondoke hapa. Mwingine anasema amen. Kuja nikusaidie.
Wewe kuwa kwenye ile familia ya huyu hukutakiwa kabisa, na wewe umefika sehemu unajuta kwa ajili ya huyu.
Ni kweli.
Baada tu ya kukutana mkaanza kuona, mkaingia kwenye ndoa, tayari ukaanza kuona hali fulani ya uchumi kupigwa na kuyumba kwa namna ambaye unashindwa kuelewa. Nimeoa mwanamke wa mikosi.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mpaka leo hakuna unachomiliki.
Hakuna.
Hebu niambie, umewahi kujaribu kazi gani na kazi gani?
Uchimbaji, kupanda milima pamoja na upambaji.
Okay.
Lakini sasa hivi mimi ni manager wa E-Complex Supermarket. Lakini pale bado napigwa vita.
Ndugu, kabla hujaoa na mama, kulikuwa na mtu pia ulikuwa na uhusiano naye.
Ni kweli.
Eh?
Kabisa.
Kabla hujaoa na dada, kuna mtu ulikuwa na uhusiano naye.
Kabisa.
Yuko wapi?
Yupo ashaolewa.
Eh?
Ashaolewa.
Huyu mtu mlikuwa na agano la kuishi pia na kuwa pamoja. Ndugu, nyota yako imesafirishwa mahali. Ilisemekana hivi, hautaoa, na kama utaoa utajuta kuoa. Nini kinachotokea? Kibali chako au nyota yako hii hapa imewekwa mahali. Hivyo wewe umekuwa mtu wa kustruggle. Kuna wakati mashambulizi tu yanatoka kwenye familia yako, mara magonjwa, hata ukipata hela kidogo haisimami, mara mateso, mara nini, eh?
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ukipata chochote inatoka kile, unapata chochote inatoka nini. Ninaona watu ambao walitakiwa wakupende na wakuvushe, wale watu wakupendi, ukionekana unaonekana kama kituko.
Ni kweli.
Nikusaidie
Ndio mtumishi.
mama, niwasaidie?
Ndiyo baba, ndiyo, ndiyo.
Unampenda Bwana sana? Okay. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Siwezi kueleza.
Okay. Hello? Hapo unamshika. Hawezi kutembea mwenyewe.
Anaweza kutembea.
Sasa mbona unamshika?
Ameamka sasa hivi.
Ameamka sasa hivi. Okay. Ametenda. Oh, umetokea wapi? Umetoka nawe Babati. Namu? Anachoona huyu mtoto ni kitu cha kweli. Kuna nguvu imerudi kwako kwa spidi.
Ndio. Ndio.
Na hapa katikati ninakuona kuna saa unawaza sana na moyo unaenda mbio na kuchoka na kukata tamaa.
Ni kweli.
Kinachokuja kwako, kuna saa unawaza ni bora tu ningekufa. Yaani hali ya kukata tamaa, kuishiwa na nguvu. Then naona kinywa cha mume wako kikwambia usife tu, niangalizie watoto wako.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli mtumishi.
Ni kweli?
Ni kweli.
Hujaniambia lakini mwanangu, si ndivyo?
Sijakwambia. Ndio.
Ninaona roho ambayo inakujilia ya kukata tamaa, na roho hii inarudi kwa spidi ikifaa kazi kuwe. Then huyu mtoto wale wachawi wanapokuja, kwa sababu huna kitu, huoni wewe, yeye anaona mauti inayokufuatilia wewe, na wewe utakufa ghafla, yani hakuna mtu ataamini umekufaje. Then kinachotokusilia mwanangu, sasa unalia nini? Si mama yake amekuja. Jamani, hii madhabahu ina mambo. Sasa unalia nini? Umekuja nikusaidie, si ndivyo? Usilie mama, usilie, usilie, usilie. Sasa roho hii imekuwa ikifanya kazi kwa sababu hii roho iko na mahali ilikotoka. Kwa hiyo ulipokuja kipindi kile nafikiri iliharibiwa, kwa hiyo haijamaliza kazi yake, kwa hiyo bado inahangaika. Sasa Mungu anataka usimame kwa Mungu vizuri. Haya yote yataondoka. Roho Mtakatifu atakupa uwepesi wa hii kitu, wa huu mzigo.
Niliachiliwa vile kwa sababu si nilikwambia kwamba nilipata ile nafasi ya sensa, kwa hiyo nilikuwa nimebaki.
Okay. Sasa yeye akapata hapa akaamua na kupiga piga tu. Sasa ndio watashughulikiwa.
Amen.
Mwanangu unaitwa nani? Clara. Clara, usiogope. Mama hafi tena wala baba hafi tena. Na wachawi hawatamkuona tena. Umesikia mwanangu? Umesikia? Mimi nasikia sauti ya mume wako ikizungumza huyu hapa. Niangalizie watoto wangu usife.
Amen.
Na hata ukimpigia simu, unasema mpigie hapa, nimuulize jambo, nampigia hapa.
Yeye huko aliko kuna saa akikumbuka anasema, Mungu mlinde mke wangu asiniachie watoto. Mlinde mume wangu.
Yaani hata kila saa anapiga anasema nimekosa amani.
Eh?
Ni kweli.
Kwa hiyo haina haja kupiga simu, nadhibitisha mwenyewe.
Ni kweli.
Ni kweli. Huyu hapa namuona kila saa analia, kila saa analia, kila saa analia, kila mke wangu usife, mke wangu usife, mke wangu usife, niangalizie watoto wangu, nitabeba huo mzigo, nitabeba huo mzigo. Na hii roho imekupitia wewe na inamtaabisha yeye. Sasa tusipoishughulikia, naomba mwambie mume wako anamtaka. Tusipoishughulikia roho hii, kama itakupiga wewe inahama kwake.
Ni kweli.
Hivyo kuna kitu nitakuelekeza.
Sawa.
Utakapofika nyumbani kuna kitu utanipigia simu, kuna kitu nitakuelekeza.
Sawa mtumishi.
Ushindi utakwenda kutokea kwenu.
Amina mtumishi.
Nyie ni wacheza mechi na mcheza mechi hafi mpaka ametimiza kusudi la Bwana. Hautakufa katika jina la Yesu.
Amina mtumishi.
Ya, huyo hapa mume wako analia, anafanya kazi lakini anakuwaza sana sana. Na mume wako anakupenda sana sana.
Sana.
Na hapa anapiga mahesabu, ukifa wewe amepata hasara kubwa ambayo hauwezi kuziba.
Ndiyo mtumishi.
Mama Clara, usilie. Kwani mliniambia haya? Hamjaniambia eh?
Hapana.
Na Mungu anaweza leo. Leo inafanyika.
Ajira kwako